Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Mi nakwambia kuwa na deni ya mtu wa duka na ako hapo nje kwa gate. Uko na rent, uko na deni ya mama mboga.
Wacha uko njaa.
My friend, uko na okoa jahazi, uko na okoa
Na mtu wa peng. Na mtu wa peng.
Yeah.
jahazi yenye hujalipa, yani huwezi okoa jahazi ingine.
Eh.
The only thing unaweza doing ni kutuma please call me, hujui kama mtu ameiget ama hajaiget.
Yeah.
Unaona?
Unaweza ingia hoteli hizi bigi Maserena, unaitisha kitu yote unataka na hata unaweza kaa bila kuitisha kitu. Kosa pesa uingie Serena. Unajua unaangaliana na unaona ndafukuzwa.
Uko na tension.
Ama anajua sina do.
Unajua sina do.
Wa vitu zingine, but see anything that covers.
Ah.
Yeah, maybe this palace.
Gillette. Gillette.
Gillette.
Ah, zenye zitapaki.
Yeah.
Tukapata hii Hurlingham si ya huko jo.
Eh,
Iko hapa ni place
Yeah,
New Hurlingham.
inakuanga guarded sana.
the new
4 Points ni Sheraton. Ni Points by.
Hurlingham ni mob.
Hurlingham ni kadhaa.
Yeah.
Actually ni mbili ni Nairobi.
Hurlingham ni kadhaa. Ni mbili.
Yeah, so hiyo ingine.
Kuna ile iko Kangundo Road.
Sa lazima ungetaja wewe.
I think ziko
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 595, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Yeah, na leo tuko na watu wawili wale tuna admire sana. Kwa iko Nini for some time, nakumbuka tukidiscuss ile skit ya kuuza njaga. Ya kuuza nyasore, si ndio?
Nyasore.
Yeah. So tuko na Salet na tuko na Onjiri.
Hustle.
Yes, of course.
Yeah, asanteni jo.
Asante.
Karibu.
Yeah, alafu unajua ni coincidence interesting sana cause nilikuwa nimetry ku reach out to Onjiri. Like I think ilikuwa ni 8th of January.
Ah.
Yes.
But angaliagi Instagram.
Sasa hiyo ndio shida.
Yeah. So one week later juu nika give up, niko na umse sioni red, nikasema ni reach out wewe. Alafu by the time tuna shoot ni the yesterday naona kwa Obinna, niko like, oh shit.
Yeah, they'll be obese, yeah.
It's a coincidence. So kuna watu watafikiria mko na media tour, but ilikuwa si ndio tume reach out. Asanteni sana for your time. Si ndio?
Thank you too.
Thank you too.
Alafu acting jo, I think tutaongea juu ya acting at some point because the two of you are such great actors, man.
Yes.
I don't know if you know that, like you get into character so much that I don't see. Normally I just see a couple. That's how good you are at your craft. Sijui kama mnajuaga hivyo, like,
Wow.
Yes.
eh?
Umesikia?
Nimesikia.
A couple of good things.
Yes.
The chemistry, actually, chemistry ndio huwa ina determine kila kitu kwa hii industry. Because it's like tumekam na wewe, then kuna kale ka vibe kenye haiendani. Definitely you guys can't be creative
Okay.
on anything.
Okay. So ntataka tuongee juu ya acting later, but before tuongee juu ya acting, nilikuwa nataka kujua tu your opinions on a few things zile zime happen worldwide. And one of the things that has happened worldwide ni kulikuwa na study fulani, and this study ili state that being broke harms your heart more than high sugar or cholesterol.
Hiyo ni ukweli.
I agree.
Yeah.
Hata mimi nakubali.
Yeah.
Unakubali nini?
Being broke.
No, unakubali nini?
Kukosa pesa.
Okay, why?
Ha?
Why?
Kosa pesa ndo ujue, my friend.
Kwa hivyo ume-experience.
Hiyo. Ha?
Ume-experience.
Yes.
Etagrok, I don't think kuna mtu hajai experience.
Yeah.
Apart from Uhuru Kenyatta, I don't think the rest of us, hata Ruto ashakapitia jo.
Kakiuzo za makuku.
Yeah, hatakiuza kuku. Stock ilikuwa haiendi.
Alianza na mayai.
Yeah.
Mayai zimevunjika kaa zote.
Yeah, nashindwa.
Ingine imelalia ijahatch.
Nasikia imefuo.
Ushaonanga zile mnagojaga kuku wa whole 3, inakanga 30 days ama ni 21 days.
28.
Yeah.
Inamaliza manzi ukipata ijahatch ama imeachika chika kamoja na ilikuwa na mayai 20.
Hey.
Najuaga hiyo ni painful.
Mnawisha afadhali mngekula hizo mayai.
Ungekula tu mwachane nazo.
Basi.
Kwa saa zimeoza.
Yeah.
Yeah. Na so Ruto alikuwa anashindwa what is going on here?
What is going on?
Yeah, so the study itself ilisema that over 300,000 people walikuwa like studied, alafu wakapata financial struggles increase the heart at the risk of death by 60%, while even surviving a heart attack only adds about 10% to the risk.
Of course.
Scale. Like ina increase the risk by 60%.
My friend, kama uko na pesa hata ukichapwa na heart attack na mtu akuweke kwa ndege unaenda kutibiwa huko Hata acha India, unaenda kutibiwa Dubai.
India. Bora umepanda ndege.
Mahostess peke yake unaona hivi huwezi kubali kukufa. Ni warembo.
Unaona vitu mzuri.
Nilikufa niache hao madem. Ah, noma. Nakwambia kukosa pesa.
Mm.
Ah, that is the death of you, my friend.
But actually naweza sema ni ukweli 'cause saizi hata ukiangalia situations mob zenye mademu wamejipata ndani,
Yeah.
Mm.
it's due to lack of money ama financial stability yenye hata ile ya kusurvive peke yake, unaona.
Yeah.
Tuseme ma single moms wengi hapa nje ni ile yenye they are trying so hard at least to come up with something yenye wanaweza provide ya watu hii, unaona.
Yes.
Mimi nakwambia siku hizi.
As much as vitu zina happen, unakuja unapata maybe due to one, tuseme tu ni financial constraints ndizo zina lead kwa yeye kwanza kuruka hapa na pale ni.
Unajua dem anaweza kutembelea juu ya kufungua simu.
Actually zile masimu za M-Kopa.
Simu za 80 bob zile za ni yes.
Yeah.
Nifungulie simu baba.
Nifungulie simu. Kwani hujaipata hizo kwani uko Kenya gani?
Zizi.
Is
Nitumie.
Huoni venye ametulia hapa sasa, hapa watampatia wapi?
how is that?
Aya, si ni simu
Ayo, hapo sija understand. Yeah.
Ever?
inalipwa per day, ile simu ya kulipa per day
Yeah.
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 inalipwa 80 bob. So kama haijalipwa inafungwa.
Mm.
Sasa ako offline vi serious.
Mm.
Na ako na stress.
Na kuna stress ya hiyo 80 bob. My friend, makiateka siku hizi wanapita na mabibi za watu juu ya hiyo kufungua simu.
Okay.
Si mimi nakwambia bwana amekataa kumwachia do.
Juu bwana amekataa, hataki bibi akuwe online.
Yeah.
Si nifungulie tu simu yake niingie TikTok.
Kuna meme fulani inasema
Niingie TikTok, eh?
kuna meme fulani inasema ilikuwa na bibi mlevi kuliko mwenye ako active TikTok. So sijui kwa nini wamesema hivyo, 'cause kitambo mtu akame up na meme kama hiyo
Yeah.
Mm.
inamaanisha amekapitia na bibi yake akiwa TikTok.
Yeah.
So we.
Alionaga kitu fulani.
Yeah, si mimi nakwambia kukosa pesa. Noma, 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 noma.
Yeah.
Yeah, 'cause hii study ilikuwa interesting 'cause ilikuwa inabonga mpaka juu ya ati vile heart ina age. Heart yako ina ageigi 'cause ati the main thing that happens is kuna hormone inaitwa cortisol.
Yes.
So hii cortisol ni the stress hormone. So ile time unapitia shida ati inakuaga high full time. Najua na jiko high full time ati inafanya heart yako ina age 'cause full time umeshtuka tu.
Mm.
Si nakwambia, mimi nakwambia saa ile una do, unakwanga umeshtuka.
Mm.
Juu si mimi najua hujalipa rent, my friend.
Unaongeaje ni kama umeexperience?
Yeah.
Haulalangi. Si nakwambia unasikia mtu akitembea kwa stairs, we huyu ni caretaker.
Huh? Surely.
Mm.
Huyu si caretaker, huyu ni unajua hati yako inafanya kazi 24/7.
Mm.
Watu wenye washa experience hizi madeni za Shylock ndo wanaweza ongea vizuri. 'Cause imagine kukuja kubebewa vitu juu ya maybe juu ya 10K. Na saizi wamekuja group.
Mm. Yeah.
Kai, mimi do you know kuna anti yangu ni mzee but aliacha boma yake kazi ni kupiga maraundi.
Ai.
Mm.
Hii chama ya ni haya hii ya wamama hii inapatianga ma 15K sijui manini zile za ushago.
Yeah.
Unajua kitu wanakujanga mpaka wanakubomolea mabati.
Ni wale sijui Kenya Women ama?
Hiyo Kenya Women hiyo.
Mm.
Yeah, nishaisikiaga. Una sifa zingine jo.
My friend.
Serious?
Na afadhali ukuwe na deni ya jamaa na si deni.
Yes. We.
Yeah.
Ati dem?
Afadhali ukuwe na deni ya jamaa na si deni.
Omba Mungu dem asikuwe na nini?
Even
Dem asikuwe na mdomo mingi.
yeah.
Hiyo naye at least. But ukipata mwenye ako sawa na drama, hautapenda.
Yeah.
Yeah.
Even women to women, they are ruthless. Ikam ni deni ati nini kuitishana madeni.
Wachana nayo kabisa.
Yeah.
You might think they're the worst of enemies. Now once that's settled, uko like, ah, next time sutalipa vizuri.
Unajua hata ni wewe ndio ulifanya hizi vitu zikakuwa, but usijali. Relax, we are good.
Lakini unajua bado niko kwa anti yake. Natry ku understand.
Eh, yeah.
So deni ndio ilikuwa shida ama nini?
Deni, si unajua sasa kuna deni, alichukua deni ya 15,000, sijui akaenda kaiongeza, sasa imefika 20.
Yeah.
Sasa wale wasee wanamkimbiza, tunakuja kwako. Sasa kazanga tu kutembelea wasee, unashindwa anti manze amekaa na aendi. Anakaa mahali for like 2 weeks.
Oh.
Aendi. Sasa akiona ka 20K na pia hataki kuambia wasee amechukua deni.
Kwani alikuwa amechukua ya ngapi?
Mm.
So anakaa hapa, anakaa hapa, akiona mmechoka na yeye, anaenda place ingine, anakuomba tu fare.
Anaenda.
Acha by the way kina nani wako aje?
Kai.
Nimekaa kabla niwaone. Acha niende niwaone. Manze mnashindwa, anti alitoka 1 month ushago hajarudi.
Oh.
Kumbe anaepa watu wa KWT.
Sasa upuzi wa ujuanga mahali huko na vitu zako.
Sasa utakuniambia mtu kaa huyo. Si hata dedi jua hiyo hormone manze unafikiri inapiga 24/7.
Yeah.
Juu ako hapa watu pia wanamwangalia washindo huyu msee arudi kwake, ring yake ni gani?
Yeah.
Mm.
'Cause hiyo story pia imenikumbusha vile wanasema that it leads to aging. Una age haraka ni angalia ni Oprah.
Yes.
Oprah si uko over 70?
Yes.
Yeah.
Mm.
Wanakaliaga over 70?
Okay.
Because cortisol yake haiko, iko off.
Wachana na Oprah.
Pesa iko.
Wachana na Oprah. Snoop Dogg. Ulianza kusikia Snoop Dogg lini?
Yeah.
Snoop Dogg bado ni ule ule.
90s.
Mimi nakwambia nilisikia 50 Cent juzi akiulizwa, "My friend, do you go for shopping for your own clothes?" Alijibu, "No, they go shop for me, then I choose from what they have shopped."
Oh shit.
Huh?
Yeah.
Yeah, wanaenda wanamchagulia hizi unafaa kuvaa hizi, then ile wamesha buy wamechagua, ndo sasa tena pia anachagua kwa hizo.
After zishabaiwa.
And I shop from the shopping.
Bro, hiyo cortisol yako itakuwa na stress kweli.
Cortisol iko off.
Na cortisol
Cortisol imerelax.
Yeah.
unajua unaweza imistake na panic attacks.
Yeah.
Vibaya sana.
Yeah, 'cause panic attacks ni za mababi. Hii kuumwa na hapa, unajua mi nisha experience whatever you're talking about. Eh.
Sa mnaweza ipimanisha na nini?
Inakaa ni kama
Na heartbreak.
na
I think ni worse than heartbreak.
easy. Easy.
Ni worse.
Ah?
Yeah, unajua
Unajua
Easy.
heartbreak.
heartbreak, unaweza jifungia mahali ulie hiyo
Wewe.
Yeah, ulie.
story upumzike,
Ishe.
Wewe.
usingizi ikushike, udoze. Mi nakwambia kuwa na deni ya mtu wa duka na ako hapo nje kwa gate, uko na rent, uko na deni ya mama mboga, my friend,
Wacha uko njaa.
Na mtu wa peng.
uko na okoa jahazi, uko na okoa
Na mtu wa peng.
Yeah.
jahazi yenye hujalipa, yani huwezi okoa jahazi ingine. The only thing unaweza doing ni kutuma please call me, hujui kama mtu ameiget ama hajaiget.
Na pia amechoka na wewe.
You have four left.
Na pia
So please call me zilikuwaga ni tano. Bado ni tano.
yes,
Iko
Tano.
bado ni tano.
tano.
Bado ni tano, eh?
Ukitaka zingine unalipa.
Unakuwaga you have four left.
You have
You have four left. Na hujui kama hujui kama iget ama hajaiget.
use them wisely.
Yeah.
Hiyo ndo shida. Na haujakula pia bado, na pia unafaa kutoka, na ule msee wa duka pia ako hapo nje.
Yeah.
Caretaker pia hutaki akuone.
Ipate una maji kwa nyumba.
Bas.
Huwezi oga.
Yeah.
Nakwambia, si nakwambia unajifunika hivi usingizi haikam. Haikuji, huwezi doze, hauwezi lala. Yaani vitu zinakusumbua, cortisol yako ina work 24/7. Yaani iko active.
Iko active. Online, online, online.
Ushaekanga mpaka simu umewekanga airplane mode, kazi tu ni unaiweka dakika moja. Uone I tried calling ni za nani na nani, chua, unaitoa tena. Unajua?
Hautaki noma.
Hautaki noma.
Hata hutaki kuconnect na wifi mahali.
We bro, mimi nishaifungiwanga mpaka hao. Sasa tumesikizana na ule neighbor juu balkoni yake inafika kwangu. So nikiingia na kwake naingia kwangu. Nilisahau wingi story ya kutumia stima.
A bypass.
Yeah.
Mtu unaingia huku, unaingia huku. Hakuna kitu unaguza. Unaingia kwa bed. Umedoze. Tena kutoka lazima utoke 5 kabla caretaker amke. Juu hutaki kugongana na yeye kwa stairs, ashindwe msee ametoka wapi.
Eh.
Unataka kuniambia hiyo cortisol
Yaani una operate tu kisniper.
Hey, usitaki ona siku jirani ametoka akaenda kabla kufungulia wewe huko huko. Sasa usingizi likushike ikapita na wewe.
Ama akose kurudi home.
Sasa caretaker pia ako, so huwezi gonga. So the whole day uko kejani. Na huwezi washa stima. Simu pia huwezi pick. Huwezi
Simu pia inabidi kuwe silent, eh?
Simu iko silent 24/7.
Yeah.
Unaongelea msee kwa choo.
Na saa hizo ndio unanga mabeshte. Hiyo time ndio hauna mtu mwenye unaweza pigia nitumie hata su upate.
Lakini unapata pia I think usemaga ati ile time una go through hiyo shida kaa hizo, mabeste wako pia wako to the same.
Yeah, wako this ni addict ni.
Unajua like mse una hanging around with your sort of class, so si wasi ati wanaweza kuokolea kuzao wenyewe pia ni na wale wanaweza kuokolea ni mse unapata amjabonga for long, nacheki.
Yes. Hata ulisahau wingi, umemkumbuka sasa uko na shida ndio umemkumbuka.
So
By then nani anaweza nisaidia?
Ni communicable. Unapata pia mabeshto wako. Na unaangalia tu hivi unawajaji, unaona kila mtu, Nicole nani hapana.
Yeah.
Oh, yeah.
Atakupatia tu shida wasi.
There's your network.
Actually kuna mtu mwenye pia anajua ukiwa na shida, akipikia call yako hivyo, yeye ndiye anakuanzia na shida zake, unachoka times 10. Juu saa hizo ushabeba zake pia.
Yeah.
On top of hizo zako si utachizi.
Watu hizo za uso, oh, sijalipa rent, oh, pia mimi sijakula.
Unasema wewe, mi yangu ndio worse. Ai wewe.
Mi niko ocha. Mi niliwachia Nairobi.
Surely. Na ai, usiwahi kosa pesa ushago. Unakosanga pesa Hadi ndio sasa unaona ai hapana utakufa.
Ushago ni wasi. Ushago mpaka paka yenyu inakugwara, my friend. Mnang'ang'ana nayo kiti juu unajua huna kitu. Hadi umbwa yenyu imekuzoeanga daily, umbwa inakubweka. Ndio ule anakaa unasikia huu wewe si dogi inanijuanga man. Ushago ni wasi.
Sasa kuna kutingisha mkia
Usiwahi kosa pesa ushago. Afadhali hapa Nairobi.
Eh.
Nairobi unaweza piga kuna unakujua kwa baro, unatembea. Mimi nakwambia ushago mpaka unapita hivi, umepita watu wa kilima, unasikia wakikusengenya ukiendanga. Unajua ni mtoto wa nani alikuwa anajiringanga Nairobi. Sasa anateseka hapa ushago.
Hiyo time ndo unajuanga jua ya ushago inakuanga kali. Eh, we.
Tulikuwa na GK serikali hapa.
Mm,
Kasema kuna time alikapitia akiishi kwa relative wake Nairobi.
mm, mm.
So alicollapse katikati ya tao juu ya njaa.
Serious?
Ilikuwa best yake na alikuwa si kwa yeye.
Ni best yake.
Ilikuwa best. Alikuwa anatupatia story ya best yake, alitoka Ocha akakuja Nairobi bila warning.
Yes.
Unajua kujaga kuishi na mtu.
Nimekuja.
Eh.
Ati aliyekuwa na njaa. Maendeleo story ya
Ati alicollapse.
Mm,
Sasa ndio anakamkumsaidia. Kwambia shida uka communicable. Anapua mahindi choma.
jua chakula.
Ati tumpe ya. Ati aliamka akaulizwa unataka nini?
mm.
Akasema chakula.
Ai, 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 ai.
Kitu ya pili after hiyo mahindi aliulizwa unataka nini ingine? Fair.
Mm.
Anarudi Ocha jo.
Anarudi ocha.
Mi kuna kazini yangu aliniambia mimi Nairobi siwezi rudi.
Hiyo ndio unaweza rudi roho safi.
Unajua alikuwa amekam, ameletwa ti anakuja kufundishwa mechanic. Ndio fundishwa kwa mechanic bro, pale ni kupitia ile visira. Ulipangwi. Una understand? Pale ni kukam hadi food. Utatoka kazi, si unafundishwa kazi kabla ujue venye ulikula asubuhi mpaka zile tena utarudi tena jioni.
Mm.
Na sasa anko yangu anastay na yeye, inafika time usiku unauliza kwani leo tunakula nini? Anakuambia kulala njaa is part of balancing diet.
Sasa hujakula the whole day.
Ananiambia kuna siku alitembea akaona kwa kibanda fulani kuna kasandra kameanguka hapo, mtu ni kama alikuwa amekula kapili kakaanguka nusu.
Mm.
Kaanza kupiga teki. Akitembea, akifika kwa kona kakaokota.
Hiyo time hutaki kujua jams.
Kaingie tu.
Na hiyo ni kwa slum.
Germs are not aware. Mm.
Unajua kwa slum wasio uko kwa barabara, watu wana shonde kwa
Bas. Yes. My friend, bora tu kaingie kwa tumbo.
Kwa system,
Yes.
Eh.
utajipanga.
Immune system iko sawa kabisa.
Aliniambia mimi acha nipige matofali hapa ushago.
Ah, inakuanga on.
Yeah.
Nikae hapa najua kama ni noma naweza enda kwa boma ya kina nani niombe. Lakini Nairobi.
Saizi hakuna mti hata unaweza panda at least uone matunda ukule.
Nairobi pia.
Zile mapera za ushago.
Nairobi pia ni wale kuna watu wamezoea. Kama hujazoea mtu umekaa ushago, inakatanga.
Mm.
Kuna watu inakatanga kabisa.
Afu mi nilinotice ocha kwetu siku hizi hakuna mapera jo. Sijui kama
Mapera sijui zimeenda wapi.
Ni
Si ndio nini?
ocha.
kila mahali imagine.
Ocha kwenye ni
Sisi ni Homa Bay Rangwe.
si ni place inaitwa Goguta Nyakach. So kitambo niko naambia Ian, development ndio imemaliza mapera.
Nyaka.
Yes.
Because vile development imekuja, wase wameanza kuwa na nini, latrines kwa
PLO pap.
Hizo.
Mhm, mm,
boma. But kitambo tuko na PLA pap. So hiyo PLA pap inafanya like mkishonde una plant the seeds for the next season.
mhm, mhm, mm.
So ulikuwa unaenda Gaocha kuna mapera everywhere.
Yes.
Saizi hakunaga. Yeah, so hiyo mapera unasema jo sijui inatoka wapi. Saizi ni njaa, like njaa ikikutandika ni
Na ni jua.
Yeah.
Eh.
Hey, mpaka unaona lami ikifanya hivi, lami inatoa moshi.
Like, do not pass there.
Eh.
Alafu sa ikikam to history ya hizo story za cortisol, ati the next thing ile increase cortisol ni hiyo food insecurity, njaa.
Njaa ni mbaya. Ai.
So njaa pia ina increase cortisol. Alafu the fact that you don't know where the next meal is coming from.
Yeah.
Acheki hiyo time msana pitia shida ndio mtu agana njaa. Ushai notice? Ukiwa na shida ndio unakuwaga na njaa.
Si upate do.
Ukiwa
Akili yako inafanya kazi 24/7. Mm.
oh, una burn calories kabisa.
Ah, vibaya sana.
Juu ya shida.
Unajua ukiona do kwa mfuko hata tao ukipita unangi zile kukupono.
Hazinuki hata.
Kosa do.
Hazinuki.
Utaziona kila kona utajua, kumbe hapo wanauzanga kukupono.
Na zinanukia vizuri.
Yana zinanukia vizuri. Sasa ile kuna za zilenga.
Hiyo ni by the way, hiyo ni watu wenye washafanya fasting wanaweza relate. Ile wakati sasa ndio unaingianga FYP yako hivi inakuonyesha venye machakula zinapikwa. Yenye hadi unajiuliza umeingia huku kufanya nini na unafaa kuwa ukiombea hiyo nini yenye unataka.
FYP ni?
FYP yako ya nini?
What's that? FY?
Okay.
Poleni.
FYP ujue FYP mwafu.
For your page, ni for your?
For your page.
For you page.
Oh.
Eh.
Je, poleni jo, mi unajua I think hapa
For your page.
Unaingianga hivi unapatanga ni
TikTok.
katikati ya kila mtu
machakula. Unapatana na umbachi hapo dan dan. Jamani.
unashindwa ni gani hizi na hii corridor
Dan na uko day 2.
Alafu blanda ni ya kuwa napika kitu unaweza afford. Tripes. Matumbo.
Thank you.
Yaani
No.
Matumbo inaitwa tribes.
Hata eh?
ndio nashindwa jo.
matumbo ni tripes.
Matumbo
Shit. Mi najua tu inaitwa
Matumbo si tripes.
Si tribes.
matumbo.
Yeah, ni tripes.
ni tribes.
Ujaijua.
Pia mi sikuwa najua.
Serious?
Yeah, si tunajua tu matumbo kama matumbo.
Mara mimi najua matumbo. Mimi najua matumbo.
Yeah, these are tripping.
Wet fry.
Yeah.
Ma tunaitwaga
Hata omena pia inakaanga fiti ukiwa na njaa. Ukipita mahali penye jirani anapika ki hey.
Unashindwa ni gani hizi.
Na sasa venye ziunukisha.
Na by the way fasting mtu anafanyanga aje unajua? Mi fasting nilijaribu nikashindwa.
Ujai fast?
Mimi siku tuli fast kwa church yetu karibu ni faint kwa dinga.
Mlifast for how long?
Kwa nini?
See the first day nilianza, tulile tumeambiwa ati asubuhi ukishakula utakula tena jioni na nimeenda tao.
Nyi mlikuwa mnakula asubuhi?
Because hiyo siku fast hiyo.
Si ndio?
You're like
Fasting inafaa
Hiyo ni kama
12 hours bila kukula.
kunini, yeah. Venye umekula supper ni hivyo tu tena hadi the
you see like
Tena kesho sapa.
next supper.
But I think yetu unajua shida waga nini? Kile unakula. Hiyo asubuhi mko unakula nini? Wacha tuanze chai na mkate.
Si tu chai na mkate.
So shida ni hiyo mkate na chai.
Si ndio?
Because chai pia iko na sugar. So kitu yote iko na sukari kunywa itakufanya ukuwe na njaa.
Within 1 hour unaanza tu kuyawn. Unaimagine unaangalia time, umeanza kuyawn saa 2.
Mimi
Saa 3 utayawn hadi 6 ifike.
nakwambia nilipanda Forward Traveler
Hauwezi.
Mm.
na nimekaa huko nyuma na hiyo gari ni kubwa, nilishindwa na nguvu ya kufika mbele.
Hiyo ni
Can't go forward.
Unatetemeka diji.
Ninatete, sina shikilia hivi chuma hii mpaka nikarudi nikakaa.
Na hiyo ni 12 hours.
Ni tu hiyo
Forward ni Kayole.
Hata si 12,
jioni nini.
Forward ni Kayole.
6.
Forward nika.
Eh.
But hiyo ni 12 hours. Hiyo, hiyo.
Hiyo ni 6.
Hey, kutoka hiyo siku mimi sijawahi nini tena fast.
Alafu tena akili huwa ina switch zile za niko fasting. Sinda kufa njaa. Mindset yako already ishakuwa distorted. Unaona? Hizi siku zingine ukiwa job, nakwambia unaweza shinda bila food.
Yeah.
But the moment akili yako ita switch eti sijakula, hapo ndio njaa inakuja unaanza kufeel by the way I need to get something and eat. Time imeenda. So yote tu iko kwa mind.
Mimi nilikosa. Mi fasting.
Sasa ulifanya masiku ngapi?
Wapi nirudie tena mpaka wa leo. Achana na hiyo story.
Hujaitafuta uso wa Bwana.
Acha nimtafute tu nipige magoti niombe.
Eh?
Karibu umuone.
Yeah.
Karibu.
Alafu shida sasa ni kuzunguka. Jua. Hii kuchoka choka, akili imechoka nini. Wa, na hiyo njaa sasa.
No.
Yeah.
Kuna watu wana first January.
Si ndio?
Yeah, eh.
Si jana nitakuanga siku ya kufast.
January is the best time.
Oh, by default.
Hapana ya kunini just
Watu si ni New Year resolutions nini nini vitu zako unataka ziende poa.
yeah, kuombea tu vitu zako nini. So it happens.
Alafu najua hiyo kufast waga interesting because vile tu unasema huo nini anko yako alikuwa anasema fast ni part of a balanced diet. Kwa sababu ukienda ubabini wanatry kufast ndio wa lose weight. Unajua hiyo inaitwa intermittent fasting.
Yeah, intermittent.
Uko hapo like, I'm going to stay for 24 hours. Sio fridge imejaa. Sisi unatry kuimagine fridge imejaa.
Kenya na uongo. Fridge imejaa na una fast, I know.
Itakuwa ngumu.
Sahii kuna babi anakusikiza na experiences zako za forward ako like I want that.
No.
Ajui njaa inakujanga tu wakati hauna. Njaa inakuanga hapo ukiwa huna.
So another thing that will lead to heart aging ni your housing instability. Jua, aka story ya rent na story ya, nakuletea shida.
Story tu ya rent ile nilikuwa nakwambia. Noma.
So ati according to your study inamaanisha what's your bank account ni more important to your heart than kila kitu ingine jo.
Yeah.
Hata mtu aliimba pesa ni sabuni ya roho. Kwa hiyo unafikiri huyu mtu hakuwa ameona hiyo kitu.
Ukiwa na pesa hata unanga shida ya kunini, ya kuenda place. Unaweza enda place au spend lakini you're just comfortable.
Yes.
Unaweza kuwa ukiongelesha huyu kiburi iko huku. Juu unajua account yako iko fit.
Yeah.
Unaona?
Unaweza ingia hoteli hizi bigi Maserena, unaitisha kitu yote unataka na hata unaweza kaa bila kuitisha kitu. Kosa pesa uingie Serena.
Unajua unaangaliana na unaona ndafukuzwa.
Uko na tension.
Ama anajua sina do.
Watajua sina do.
Ile yako ile ya cortisol, eh?
Ashaniona.
Cortisol inafanya unakuwa suspicious.
Mbaya. Mbaya.
Uja invite place ya kipunk. Unangoja watu wafikafiki. Kwa hakuna pressure kama umefika huko na yeye ndio wa kwanza. Menu yenyewe iko in French. Page 1, 2, 3 hakuna kitu na relate nayo.
Wacha nikwambie, na saa hizo ukiitisha kitu unapata ni kitu tena huwezi kula. Ah.
Uko like, hey,
Because vile mmesema hivyo nimeniremind. Ulicheki kuna story kuna trend, so kuna dem hapa anaweza tuchanua juu yake. Hii story kuna trend this past weekend. Kwa story ya huyu dem anaitwa Marion Naipei, and she said alifika kabla msee afike. Alafu akaorder drink. I think she took like one drink, akaambia usijali, take another drink. Would you do that? Like if you're called on a date, alafu ufike before msee afike, na maybe ni drink hawezi afford, utakunywa? Because me as a dude, no, mi nangojaga nje jo.
Sasa shida ni siwezi fika hapo mbele yako. Mimi I don't do this. Hizi za eti fika nifike, no. Normally huwa na avoid kabisa.
Yeah, okay.
'Cause najua the kind of maybe dangers zenye zinakam nayo, disrespect yenye bado inakam nayo. You know. Mi si ule mse mwenye ndakuja hapa na nianze kukwambia eti like tuanze tu kuvibe, niko high, uko high, you know. Ukikuja tena uangalie mademu wako different. Na utapata kitu mse mwingine ako comfortable kufanya ni kitu yenye mtu mwingine yuko comfortable kufanya. So mi personally siwezi toka kwa nyumba kama najua hujafika location, kama lazima tupatane, unaona.
Yeah.
So I'm a late comer.
Oh.
You are late? Oh.
Ah, wewe.
Okay.
So I think sometimes ni ile yenye sijui venye mtu anakuanga amejifikiria ndio utoke tu mahali bila pesa, bila anything.
Yeah.
Hata ukuwe hata na kamia kako kenye kukiharibika unaweza panda matu uishie home, unaona. Uko hapa unaangalia huyu msee ndio transport, huyu msee ndio nini. Sasa amekutumia maybe do za Uber na ni fixed, ama yeye alipe msee wa Uber, unaona.
Yes, yes.
So ni ile yenye unakuja unaangalia udem ana option. Udem anataka kujibamba. Na hii ndio the only opportunity yenye anaweza jibamba nayo, yenye anaweza chukua nayo selfie aseme, hey, niko place fulani, unaona. So at the end of the day vitu zenye zinakuja zina happen ni unakuja unapata unadhulumiwa na msee simply because anajua you can't do shit. You don't have anything on you, unaona. So to the ladies, tusipende sana vitu hatuwezi afford.
Okay, okay. Onjiri, ukiinvitiwa na dem date alafu ni place expensive, unaweza ingia kabla ingie?
Ah, siwezi.
Ah,
Ah, no.
So unafanya nini? Una hang out tu kwa parking lot?
gentleman.
Ai, si ni kuingia tu na hujafika sawa. Narudi tu pale chini. Fadhali nikae na wochi tupige story.
Mjuane kwa undani.
Tujuane.
Nikuelezea huku naendangaje.
Yeah, mi kuna best yangu ashainifanyia hivyo.
Eh?
Ni best Charlie na pia na ameambia dem wakutane place.
Eh?
Pia mimi tunafaa kukutana naye. So akaniambia ni aje, hata kuna dem ananingoja hapo, enda mkaekae naye hapo na kama. So nimefika, tumekaa nao mpaka tumejuana ni aje eh. Nampigia ni aje, anafanya hivi, order tu vitu mnakula na kam.
Ooh.
Bills on me.
My friend, mpaka tushaoda kuku, manze tumeletewa kuku tumekula. Nimemwambia ni aje Riang, akunyweni na kam. Tukakunywa, simu yake ikazima. Sasa nampigia ni mteja. Niko na dem sijui na tuko na bill ya already 3K.
Okay. Na saizi uko na ngapi?
Mali tumekaa. Mimi mwenyewe niende nilikuwa nataka kutoanisha. Niende mtu najua anakaa kunipatia ka kitu.
Lakini pia nyinyi ni impunity. Kula 3K, unakunywa drink.
Si mimi hata dem amechukua wine. Mimi mwenyewe ndo ameambia dem.
Bills ni za wenyewe.
Unajua wale watu wanaambia dem, chukua wine.
Anything for you, my baby.
Chukua hapo wine.
Yeah.
Unacheki. Amemwambia chukua kakuku. Mimi hata nimekaa nimechukua tu ka juice nimekaa hapo. Sasa bill iko hapo 3K. Mimi nimekunywa Del Monte. Huyu dem pia hata simjui. Ni mtu tumekutana hapo for the first time. Hatujuani si wote wawili. Sasa manze msee simu yake imeenda mteja.
Cortisol inapanda.
Mm.
Eh.
Mm.
Mwafu. Niliona siku mrefu.
So mlidu?
Si nilianzana na masimu sasa.
Mm.
Sasa nishaona sasa ni hapa niende kwa option B.
Mm.
Kutafutana na wasee na kopea dem sijui pesa.
Mm.
Nilipe bili yake. Ushaona? Na baadaye nilikopa pesa ikafika 3K na nikalipa hiyo bili.
Mm. Mm.
Ah.
Yes.
Na vile mpatana best yako akasema?
Tukishatoka nimeshaenda mpaka nimelala usiku ndo ananipigia simu.
Mm. Simu iliisha charge.
Eti mko wapi?
Simu ilisha charge na imagine.
Mm.
Eh, mko wapi? Bado mko hapo? Aki poleni.
Hiyo ni like 4 hours later.
Mm.
Mm.
Anajua myuko pale.
Obvious hatuko hapo.
Mm.
Mm.
Ati mazee nilishikana na ka meeting fulani, nikaingia kwa hiyo meeting, kuingia meeting simu pia ikazima.
Hii meeting haungeweza kutuma tu pesa tu
Mm.
Sasa
Mm.
ukiwa kwa hii meeting.
mlifanyaje?
Mm.
Mm.
Aki woye poleni.
Na niambia una expect tulifanyaje?
Sasa umejaa.
Nimejam. Ushajam kama Mwarabu.
Mm.
Hutaki kubonga,
Angekuwa karibu na ungemshika tu mangu.
unasikia kumlipua.
Mm.
Unasikia tu ningekuwa na bomb naweza kurushia.
Mm.
Eh?
Juu imagine ushaonanga mmekaa na mtu lakini alafu unajua cortisol by the way hiyo time sasa cortisol you panda immediately.
Yeah.
Juu unaenda kwa choo juu pia hutaki udemo na unapiga simu juu ya hii bill.
Kama uko na ulcers wewe kuisha.
Mm.
Juu ule msee ushapata ni mteja obviously.
Juu pia si bili yenye inafaa kukuhangaisha.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Mm.
So unaenda kwa choo unapiga msee ni aje manze nataka unisave na thao mbili nitakurudishia.
Mm.
Sina saibdo.
Mm. 2K urgent.
Tuke urgently.
2K urgently. Yeah, labda nipigie kesho.
Eh.
So unakaa unarudi tena kwa meza.
Mm.
Ukipiga ukiangalia tena next unge tu sai sai tu nimetoka
Eti ungepiga mapema nimetumia mamangu.
Mm.
kutumia mtu sai sai.
Mm.
Eh.
Unarudi tena. Ni aje? Sawa, hauna thao mbili?
Hiyo siku ndio huna hata contacts unaweza piga.
Hauna thao?
Mm.
Mm.
Hata so tatu ndo.
50 basi. Mnabagainia do yake.
Wa nilifikisha thao tatu venye nilipa hiyo bill tu kujua dem anaenda wapi, sura kujua kama kuna fare maana.
Mm.
Sange kwambia sina fare tuende kwako.
Sikutaka hata kuongea naye, niliita tu ule mswa bill. Ni pesa ngapi bill?
Confident kabisa hiyo time, eh?
Shika. Naenda kwa mlango nikaa na acha tu niende na shida zangu.
Yeah.
Si wacha hata hiyo unasema simu kuzima.
Hey.
Si tumeenda tuko tao machapa tu drinks hizi club club tu, si fancy fancy, zile za kupitia tu, bar and restaurant.
Mhm.
Mm.
Tumechangamsha nini hapo hapo hapo, kazini yangu akakaa. I think alikuwa ametoka Ocha. Nikamwambia mpitie hapo. Before alikuwa anajua tu yana ako na form. Ambia hey, come.
Hmm.
I think mabeshte wangu akamcheka akasema no, in time ya kuenda home. So kushuka hiyo time hakuwa na mauba or anything.
Mm.
Tunacheki jamaa na Twitter across the road. Ashabonga na mse wa cab, taxi guy.
Taxi.
Nakumbuka ilikuwa Probox. Twende Ngong Road.
Ah.
Ndio sisi Ngong Road. Ati sijui space imefunguliwa. Nakumbuka hiyo joint.
Mm.
Kuingia sijui jamaa alikuwa amefanya deal nini, alikuwa amesupply something hapo. So alikuwa amealikwa na management. Tumefika hapo. Ai, kwa nini tumefika hapa na wageni wangu na viti? Kazusha.
Mhm.
Kakaa nini? Pole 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 pole. I think walikuwa wanajuana.
Mhm.
Tukapewa I think round ya kwanza ile ya kututuliza kwamba ni aje wageni wenu mlikuwa na huyu jamaa mmekuwa embarrassed nini. Yaka akaagiza zingine mbili mbili mbili.
Mm.
I think that was like 10 years ago. So hiyo pombe moja ni like 320.
Mm.
Hmm. Bia ama pombe makali.
Sponsor wetu amezima.
Oh, mko naye hapo lakini amezima.
Mm.
Yeah.
Hmm.
Mshifanya CPR unamwagia maji.
Amka tu.
Afufuke.
Afufuke.
Alipe bill.
Kiyo imeitika.
Alipe tu bill ndio arudi. Alale.
Nakumbuka alizima, pombe zetu zikashuka.
Zinashukanga immediately. Hey.
Eh.
Kila mtu alikuwa so. Kuna boys wangu anaitwa Jack. Tunamshaji mse.
Okay.
Tukaita waiter. Kuna mtu aliguzwa
Mm.
Mm.
bila mtu hamkutuletea viti. Alikuwa anaitwa nani? Shaenda.
Mm.
Shaenda.
Ukumbuki jina yake ama una namba yake tunaweza mpigia? Zi.
Mm.
Jamaa aliamka kaa tushachanga. So nakumbuka aliamka tukua kwa cab. On our way home.
Au si alikuwa na enjoy tu.
Azi.
Mm.
Ilikuwa blackout real.
Zi. Yeah, ilikuwa gani real.
Aliwarudishia do.
Yeah.
Oh, okay.
But that period ya inakuanga very tricky.
Starehe yako yote tu
Hey,
As in
imeenda hivi.
noma.
umse kwanza kitu tunajam ni si tulikuwa tunaenda home. Wewe ndio umesema tuishia wapi?
Bosi ameongea. Mhm.
Mbili mbili. Kwanza hiyo time nakumbuka DJ alikuwa amehangiwa somewhere huko juu, ndio maana ilikuwa inaitwa Space.
Mm.
At the moment uliona mjamaa amezima bill, alafu bill unajua inatoshanaje?
Na yeye anazimaje mara moja?
Bill unajua ilikuwa inatoshanaje?
Inakuwa kitabu.
Iko na hadi page 2
Mm.
Yeah.
Kai.
hivi.
Kwani ilikuwa pesa ngapi?
Inakaa around, I think your time ilikuwa more than 5 Gs.
Eh.
Yeah.
Na ni 10 years ago.
Tuko rende ya mtu nne hivi.
Sa hiyo ni hakuna job. Hakuna mtu ana job.
Sasa kuna Uber. So after that mnachanga do ya cab. Si tunatoka Kabete.
Alafu unaamka ukiwa kwa cab.
Jamaa anaamka hakuna mse anaongea na yeye.
We rudi tu ulale juu.
Hakuna mtu anaongea na yeye.
Umejam.
Dariki
Ati.
Kwani kuliendaje?
Kunaendaje? Yeah.
Mm.
So hizo. Mimi hata uniite place.
Mm.
Kama siko sure ni mtu wa aina gani. Afadhali hata tuchape tu nini WhatsApp video call. Sina maana hata sahi watu washaanza kujudge establishment na music yenye wanacheza.
Malizane na. Mm.
Tukienda tu place usikie ni blues.
Mm.
Usikie tu blues, ujue hata hapa maji. Maji hata ile jazz.
Haikuwa hata blues, inakuwa ni ile jazz. Ile unaweza
Mhm.
Hiyo
sikia ngoma Donjo Maberi imepigwa, inapigwa na trumpets.
Ah, uharibu sasa uingie upate.
Na saxophone hizo.
Uharibu sasa uingie upate kuna mwenye sasa anaimba. Na anapigiwa hizo mani
Oh yeah.
Yes.
instrumentals. Eh.
Yeah, so unajua hapo someone has to pay for that. That's part of your
Yeah.
Bill.
yeah.
mi kuna place nishaendanga, kumbe maji ni so 6.
Maji.
Hii.
Hii ndogo.
So mi najua niko na wasee tuko, nikasema tulete maji 4. So unajua mimi niko napiga hesabu ya maybe so mbili so mbili.
Eh.
Nikasema tulete maji 4.
Mm.
So bado tuna relax juu kila mtu anakunywa tu vitu zake nini nini. Tulete maji 4.
Mm.
Do you know nilinunua hivi bili ya maji nikarudisha hivi.
Ukaingiza maji.
2400 nashindwa. Hey.
Eh.
Maji hivi, si ati nini kadogo hivi.
Mm.
Yeah.
600.
Kai.
Hiyo ilikuwa wapi kwani?
Kuli wapi?
Mali tu hapa Rongai. Hata si ati
Makosa.
Rongai.
Ati Rongai.
Rongai.
Ai, Rongai zi. Hapo nafaa kuzusha jo,
Rongai kuna maji.
Mimi kuna place,
hakuna ambience huko jo.
600.
mimi ndakwambia ni place fulani hapa. 600 maji hivi.
Rongai jo hakuna ambience. Unajua 600 inafaa kuwa ni place. Kuna ambience lakini kwa naona
Imagine unaona runda nini
Place rooftop.
yes,
ni
Yeah.
rooftop.
Rongai.
Yeah.
Mm.
Rongai.
Na hukuona watu wengine juu nakani kama uliona bill kona.
Eh.
Si mimi ndo nimeitisha maji, mimi ndo nimeitisha maji, mimi nimeitisha maji specifically, mimi nilisema leteni maji.
Umeamua kukuwa sponsor. Mm. Eh, eh.
Lete maji kaa ine weke hapa juu.
Kai.
Kane.
Hakuna kitu inaweza kakuharibia siku kaa bill. Bill.
Bamusumaga mi sionagi aibu. Kuna time ulizaga bei ni ngapi?
Ah.
Hata ukijam na mi shauri yako.
Yeah.
Like unamaanisha unaweza enda place uanze kuulizia bei.
Nionyeshe tu ni bei, yeah.
Yeah. Mi after hiyo natafutanga ita namwambia mi ni boys kaa wewe.
Mi huwaga naona like yeah.
Hebu nielezee kunaendaje hapa. Ilikuwa ni place gani tulipelekwa?
Sisi
Ni Ankole. Ankole.
Mhm. Eh, wachana nayo.
Sa hiyo time sikuwa na hiyo time tulikuwa najua tumepelekwa na fan.
Mhm.
So nilikuwa najua hapa.
Mm.
Basa shida ni I think nilifika mapema. Wewe ulichelewa kia
Pia alichelewa.
Mm.
Yeah, nakumbuka alichelewa hiyo siku, yeah. Yeah.
Nimeitisha sijui ram fulani hapo hivyo 9 chwani.
Ah.
Nikaona message running late.
Mm.
Hey. But ufiti nilikuwa nimebonga na waiter.
Eh. Mm.
Namwambia sasa hapa niambie ile kitu sasa.
unacheki tunaweza nini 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 nini.
Yenye ni cheap naweza nigonga at the same time.
Mhm.
Wewe ni boys. Siku hizi mimi uliza.
But mkiwa peke yenu ni sawa, lakini ukiwa na dem jamani.
Sinanga haya. Nilikuwa na dem.
Ulikuwa na dem?
Yeah, nilikuwa na wife.
Lakini madem, oh, niko na wife, sikia huyo. Lakini madem pia anafaa kuelewa.
Yeah.
Afadhali tu nini. But hiyo inaweza kuwa ni dem amechagua hiyo place. Unaelewa? So tuseme dem amesema let's meet at this place.
Mhm.
Alafu nifike before naweza angalia menu. Jua kabla hata vitu ziletwe naangalia menu, alafu you get an urgent call. Ubaki umeishia.
Ati?
Ne? Yeah. Usa get an urgent call.
Wacha.
'Cause what if siwezi afford?
Hapana.
Mimi nakwambia kuna vitu mademu washanifanyia kwa hii dunia, my friend.
Kama gani? Yenye umesema hivi, it's too personal. Sema baba.
Yeah.
Feel free.
Kuna siku dem mwingine unajua tushakutana tao. Salt ile ya kitambo. Nimekumbuka mpaka jina Salt.
Salt ya mfangano ama hii ya Ehe.
Hiyo ya mfangano hiyo. Manzi dem amekaa. Sasa nilikuwa na thao ngapi? Nilikuwa na thao 2. So nilikuwa nishapiga hesabu ya weta kama nakunywa tu guarana guarana.
Wanchoni wanchoni.
Zilikuwa ni 250 I think hiyo time. So nimesema akunywe kaa tatu. Mimi nikunywe White Cap nijifanye fanya nao niki juu ni dem tumekutana na FBC ati nini ndo sasa meeting ya kwanza.
We.
Mm.
Kukaa mkuli amekaa ni karembo rembo niko na sasa ni poa.
Mm.
Kukaa kwanza sema unatumia nini? Akasema Southern Comfort na Red Bull. Sasa hata Southern Comfort hiyo ndo nini?
Mm.
Kasema itisha, pewa.
Kasema tu leta. My friend, Southern Comfort imekam na Red Bull.
Naona mnashtuka eh. Mm.
Mimi nishaitisha White Cap zangu mbili.
Mm. But the first thing ni unajua hiyo night hakuna kugwarana.
Ujui hiyo ni mzinga hiyo.
'Cause guarana ziko.
Okay, nashatolewa comfort zone.
Eh, we.
Eh. Yeah.
Hey, kuangalia.
Mm.
Asi naendelea kukunywa so bado najifanya tu kajel, hata sitaki kuangalia hiyo bill.
Mm.
Ni relax tu bado chini ya maji.
We.
Eh.
Piga piga story kidogo, ule dem anauza shani kuje niaje? Unajua nataka kuchange shift.
Mm.
Nataka kwenda.
So itakuwa tu mlipe hii ndo saa muendelee
Mm.
Aha.
yange.
Tufanye hesabu
Kuvuruta kale kabili hivi.
na confidence.
Niko na kwanza Southern Comfort peke yake imeandikwa 3800.
Ooh.
Hawako better, hawako better, wako lenient.
Damn.
Kai.
Ne.
Yes.
Mm.
Imeandikwa 3800. Bado White Cap yangu, bado Red Bull.
Mm.
Hmm.
Nachezea 4000.
White cup pia ikuji moja.
Na budget yako ilikuwa 2K.
Niko na 2 si ati budget yangu niko na 2K.
Eh.
Mbele nyuma.
Eh.
Eh, hata kando kando hiyo tu ndio iko.
Hiyo ndio iko. Na udem pia ana change shift.
Eh.
Eh.
Wow, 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 wow.
2000 minus 4000.
Hizo sasa ndo safari.
Kwa sahi, how much is Southern Comfort in Kenya? Sahi, without hata haijaingia
Mm.
Mm.
kwa bar 29.50.
Mm. Oh.
Yeah, hiyo kama je iko ba yes.
Na ikiingia ni double, sahi ni
Mm.
Mm.
double.
Na iko how big you Southern Comfort?
Nika whisky actually, nika whisky
Mm.
750 ml.
nika 750 I think.
Mm.
Mafuko like nakaa hivi.
Na anachukua hiyo yote peke yake.
Mimi sijui tu dema kwa nifikiriaje manze.
Mm.
Ulikuwa umevaaje kwanza?
Hey.
Tuanzie tu hapo.
Achana tuna story.
Juu kama uling'ara, definitely lazima angepanga.
Sasa acha nikupigie story. Sasa si ni zile zangu sasa nikaanza matua za kwenda kwa choo.
Mm.
Niaje?
Kutafuta pesa.
Time pia iko limited.
Time pia ude mwingine pia namwambia enda na kama nalipa kidogo tu.
Mm.
Mm. Mm.
Niaje? Mpaka nikadanganya brother yangu nimeshikwa na DCI. Nimeshikwa na DCI juu ya
Yeah.
Mm.
kuna best yangu nilikuwa kumbe ni wa wash wash na mimi sijaijua.
Haki ya Mungu.
Mm.
Manze tumeshikwa naye sasa tuko kwa gari tunapelekwa Kiambu Road. Na wase manze itabidi tu manze uni.
Saizi uko mcreative.
Shikwa na butu.
Manze tu itabidi tu ni save.
Creativity.
Mm.
Nitumie tu juu naweza bonga nao.
Mm.
Tumie thao tatu nibonge nao. Nikishamaliza ndakurudishia manze. Wasinifikishe manze tu Kiambu.
Mm.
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 Sitaki kuchukuliwa ma fingerprints nini nini.
Mm.
Mm.
Bro akaniambia niko na thao moja na so tano.
Ambie tuma.
Akanitumia 1500.
Mm.
Mm.
At least. Tena simu ingine ya pili.
Bado haijatosha pesa
Hey.
Bado haijatosha.
Southern Comfort.
Bado.
Yenda Southern Comfort bado.
Eh.
Eh.
Acha nikwambie kitu funny by the way, alikunywa Southern Comfort mpaka tukaenda mtaa.
Mm.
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 Do you know kesho yake asubuhi, saa hizo nimeshang'ang'ana nilipata hiyo do.
Mm.
Kesho yake asubuhi ananiambia, hakuna hata chrome tutoe lock.
Mm.
Eh.
Chrome.
Unajiuliza huu ni nani?
Huu ni nani akajua vitu alifanya zile stress nilikuwa nazo jana.
Mm.
Na mbona ulikubali kwenda na yeye tena?
Southern Comfort yangu iende bure.
We're gonna need some comfort from the south, eh?
Yeah, some Southern Comfort.
Surely. Mm. Kai. Eh, hapana.
Mm.
Hey, madema tena nao. Mimi nakwambia kuna demu mwingine pia siku nyingine.
Mm.
Anaitwa Vino.
Mm.
Mm.
Vino mahali huko.
Kake ati singesema hiyo jina. Acha tu niseme.
Eh.
Huyu pia nishamtafutanga manze namtakanga mbaya sana.
Ushasema.
Nakwambia hiyo siku amenishtukia tu na simu.
Mm.
Uko? Nakumbuka nilikuwa na thao 3.
Mm.
Nikamwambia niko Buru. Kwanza niko na game ya Manchester, nakumbuka hiyo siku Manchester mpaka Ferguson bado alikuwa hiyo.
Mko na shida.
Tulichapa ile season Leicester, hapana ile season Leicester ilishindanga. Unajua ndio siku.
Oh, okay.
First half tulikuwa 3-0, Leicester ikakuja ikashinda 5-3 hiyo game. Nakumbuka nikajua tushashinda.
Nakumbuka hiyo game, eh.
Bas, ndio maana sisi sahau hiyo siku.
Mm.
Ilikuwa ni siku mbaya tu kwangu. Manchester ndio hiyo.
Mm.
Ashaniambia na come. Sasa hizo niko na thao ngapi? Nishaitisha World Cup 2, so ni kama kathao kashaenda kamba kithao 2. So nisema hata akifika at least ya kunywa tubia tatu wake tukipiganga ma story.
Eh.
Kidogo kidogo ashafika. Ni aje niko hapa nje. Nimetoka. Kutoka nje. Manzi ako na cab. Amekuja na cab. Cab ni so 7.
Ooh. So ile imekuwa imegeuka 2300.
Imeweka 2300.
Eh.
23 na ashakula thao.
Oh, ulikuwa ushakula tao?
Ashakunywa thao.
Hapana, ikibaki niko nibaki 2300. Thao niko shaba nishalipa hizo vitu zangu.
Eh, eh.
So ibaki 2300.
Mm. Mm.
So ameingia hivi cab so
Ukitoa ya cab.
Mm.
7, nibaki 2300.
Yeah.
Kubaki 2300 amekuja na mademu wengine watatu, wako wanne.
Mm.
My friend, wako mademu wanne.
Ooh.
We, we, we.
Okay, hiyo tabia hiyo mnapenda sana.
Manze,
We, we.
Eh.
Actually mi ningekuwa mwanaume na ukuje tu hivyo na hiyo rende yote. Hey, bana jo.
Mm.
tumeingia club.
Unajipea shughuli, si ndio?
Naomba nijitoe. No, feel free order.
Tumeingia club. Wote wanakunywa Heineken.
Mm.
Heineken ni 250.
Mm.
Na wako wangapi?
Zimekuja mbili mbili wako wanne.
Mm.
Ile thao mbili imeenda yote.
Mm.
Yaani nilikuwa na thao 3 within 1 minute niko na thao 3. Nikawahepa.
Sasa unawahepa after washa.
Nililipa hiyo 2000 na nikaenda. Ile kitu iliniuma juu ni kama nimeitewa na
Mi basi ningekuwa mwanaume ningekuwa na tabia mbaya sana.
nililipa hiyo thao 2.
Ai.
Mm.
Nikabaki na thao 3 yangu polite, nikaona hapa nikiendelea kukaa wakitisha tena ndabaki na mataa.
Mm.
Hiyo kitu baki nimwanga mpaka leo ni kama nilitianga wanaume wengine mademu. Juu niliwaacha after. Nilitoka pole pole tu hapo nje.
Niliacha ushawekea kitu kwa meza.
Mm.
Una imagine nilikuwa na thao 3 time bado nilikuwa nakunywa. Nilikuwa na thao 3. But in the next minute niko kwa Wine and Spirit na kunywa Blue Moon ya thao 3.
Either way, lazima ukuwe hai.
Eh.
Acha tu nilewe niende nilale.
Mm.
Ninataka nilewe, nilewe.
Hiyo yako ni sad sana.
Eh, hapana.
Hey, but wewe umekapitia Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi.
Vitu nishaona. Hey, my
So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.
friend. Sana na hii Nairobi we.
Mm. So tukigo back to ile story ule dem, I don't know how true this story is, but ilikuwa ni a panty making company has reached out to Marion Naipei offering her a job to be their brand ambassador. So juu alikuwa anatembea commando, wameamua sasa akuwe brand ambassador. So nashindwa, what sort of photos would they take for this? Like, how would she convince us? 'Cause tayari tumekuwa tukiteta hatutaki kumwona kama ameinuliwa nguo. So how would she sell that?
'Cause saizi tulikuwa tumeona wasee wako zile za wacha tusimame na yeye nini, I stand with the boy child and all that.
Mm. Yes. Mm.
I think hii squad ya wale wenye wako zile za it's embarrassing but wacha tumsupport, hao ndio the same same people.
Mm.
Juu kuna zile ma sympathy supporters.
Mm.
So I think hizo ndizo zenye zitafanya sawa.
So nyi kama dem, like, would you be interested na ngodha inauzwa just 'cause ni Marion Naipei na alikuwa ametembea akiwa bila ngodha?
Yeye ni brand ambassador.
Mm.
Either way watu lazima wavae panty.
Mm.
Lakini saizi pia naona ni kama hiyo kampuni inaanguka, so wacha wafanye mambo yao.
Mm.
Marion apate kazi, Marion aweze kujikimu kimaisha.
Lakini sasa we ni brand ambassador wa utakuwa unatembea uchi?
Okay, si alikuwa akitembea uchi ndio maana akapata.
Utakuwa unatembea na ngoza peke yake ama juu kama unataka okay wewe.
Si atapiga picha?
Eh?
Simu ni za nini? Unapiga picha, unapost vitu mzuri mzuri.
So tutajuaje mali yuko kama ana
Actually niliona comment zingine wakisema by the way inakaa vizuri.
Mm.
So
itabidi akiingia kwa bar anainua. Nguo ndo watu wajue ako na panty.
strip clubs by the way.
Si strip clubs kwa sababu sasa tutajuaje ni brand ambassador? Tutajuaje kama bado anaivaa ndani ya hiyo nguo?
Ama anatembea bila.
Ama bado anatembea bila.
Atavaa vitu transparent.
Anatembea commando.
Komando.
Nini for she can be a brand ambassador wa vitu zingine, but see anything that covers. Yeah, maybe this palace, Gillette.
Gillette. Gillette.
Zenye zitapaki.
Damn.
Gillette pia wako na standards, hawataki nini.
Places waxing.
By the way.
By the way, she
By the way.
By the way, juu ako na mwili fiti.
yeah, sikuangalia sana, so
But uliangalia.
Hata pia mimi
Muliangalia.
it
ilikuwa
Onjiri uliangalia?
ni viewers.
Ha?
Onjiri uliangalia?
Nani?
Wewe. Uliangalia iko kwa simu yako, si ndio?
Sikuwa na bundles hiyo siku.
Sina sai.
Sijai nini. So nilikuwa najaribu kuidownload hiyo saa nikaona hiyo story ishapita. So
Onjiri ulienda ukaanza kudownload.
serious.
Mi niliona TikTok but haikufika hiyo point.
Ah, curiosity.
Yeah, but nasema niliangalia TikTok.
Na mko na internet. Seriously.
Mimi bundle ilikatika. So haikufika.
Eh, nafaa nitafute sasa nione juu. Hapana.
Hey, what damn to.
Mm,
But tukitoka kwa story yake kulikuwa na hii story. Murang'a man Peter Karomba begins a 24-hour whistling challenge to raise mental awareness. Mnafeel nini juu hizi ma challenges, especially za kuhug trees? Because kuna moja ya kuhug trees ilikuwa interesting. Kuna buda alikuwa recorded because yeye alikuwa anachukua tu breaks anaenda anavuta fegi.
mm.
Alikuwa take longer breaks because yes, you are supposed to take a 5-minute break every 8 hours.
Narudi.
People have not been following that rule. Yes, according to Guinness. Because msengine alimaliza, like alikuwa anatry kudo 80 hours, I think akadu 76, kidney ikakuwa ikafail.
Aka collapse.
Mm.
Yes, because kidney yako huwaga ina process mkojo whether umekunywa ama hujakunywa, so lazima ukojoe like every few hours whether umekunywa ama hujakunywa.
Yeah.
So at some point mtu ukojoa like is it black pee or something ile time sasa.
Yellow yellow hivi.
Yes, because I think inaitwanga ketosis or something, like ile time body yako haina any food to whatever.
Mm. Mhm.
So usipodo hivyo inaweza fanya liver idamage because inataka utoe hiyo ujinga.
Yes.
So but hizo machallenge zimekuwa mingi sana because mi saizi nikisikia hug a tree na jam tu, like nimechoka nayo.
Ni excess.
Mm.
Sijui whistle. Hizo ni nini kusema tu kweli.
Yeah. Na msoja
Alafu
Wacheni watu
ashaanza.
Yeah?
watafute pesa.
Ako.
Asha. Ati for 24 hours jo.
Ai. So okay, number one hiyo ni noise pollution. Number two bado ni baba ya mtu.
I think so. Yes.
We,
hiyo kitu, alafu unajua mimi si shida yangu ni inatoka tu one part of the country. Unajua sisi
Iya nasikia nataka tu mlima.
opportunities zipo, nyinyi ndio ni kama mtaki kuflow nayo.
Yeah, I think vile tulicheki ni Trufena. Trufena ali by the time anaachilia mti alikuwa ameshikilia endorsements kibao sana.
Mm. Sana.
Si alikuwa akiwa hosi alikuwa na hoodie ya Odibets.
Mhm.
Oh.
Yeah, akitoka tu kwa hiyo mti, simu, sijui nini.
Simu, trip to Dubai.
Kulikuwa na trip.
Yeah.
So kwa nini na mti iko hapo na ijam.
Masai Mara. Seriously. Na uko na bundles. Mwingine si alienda kushikilia pillar ya mall. Eti ndashikilia hii pillar hadi mni recognize. Oh.
Yeah.
Seriously. Na alikuwa live.
Yeah.
Yeah.
Because I think leo ndio nimelearn ingine, kuna madha alitry hiyo challenge aka give up after 1 hour. Kulikuwa na story kaa hiyo.
Oya mti bado.
Yeah, I think alikuwa, I don't know what alikuwa amegrab.
Unajua pia hiyo shida pia inakufanyanga unaanza kufanya vitu, unaanza kufikiria. By this sijapelekea mtu hii lunch. By the mtu anafaa kutoka shule jioni. Unajua lazima pia kuwe na game plan. Huwezi enda tu kushika mti juu watu wanashika.
Ilikuwa the same thing jo. Ian, you can guess ni wapi. A woman in Murang'a County
Si obvious.
Shit.
who had started a 48-hour tree hugging challenge
We are
Mm.
immediately gave up within 1 hour and went straight home.
Mimi nakwambia
I think imefika level now it's annoying.
Maybe frustrations za marriage zinaweza fanya.
unajua lazima kuwe na game plan. Unajua imagine wewe ni madho umeenda umeaga. Nakumbuka kai mtoi wangu by the way sijampelekea lunch shule. Sijafanya nini, sijapika sijui nini. Unajua sisi no wonder si Wajaluo tunasema mtu anze kuaga vitu serious serious. Tupatieni Mercedes, mtu ahug Mercedes. Ukiagi Mercedes for 8 hours inakuwa yako.
'Cause yeah.
Mm.
Utashangaa. Mercedes! Bwana, ongea watu bwana.
Takuwa manani.
Hiyo hii ni fridge double door, ni yangu for how long? Inakuwa yangu. Hizo ndio vitu mnafaa mtuambie tuwage. Hizo ya kuhug mti hapana.
Inaweza kuwa challenge fiti by the way.
Because I think I saw such a thing back in the days. Kulikuwa na challenge kama hiyo.
Ilikuwa kushika
Ile ya kiss.
Hiyo ilikuwa nashikilia gari, sijui
gari. Yeah. 24 hours ama ilikuwa I think more than 24 hours.
ilikuwa gari gani.
Mlikuwa mnaekwa watu wengi, sijui watu kama
Na ilikuwa 24 hours.
Yeah.
watano. Alafu mnashikilia gari, the last person mwenye atabaki kwa kama ameshikilia hiyo gari ndo gari inakuwa yake.
Try kumagine umeanza kushikilia afu uone Trufena anakuja. Wewe toka hapa.
Ah, una give up. Ah, hiyo nayo una give up.
Wewe toka hapa. 'Cause,
Unamwachia tu, chukua ni yako.
watu walishikilia hiyo gari.
Mm.
Watu walishikilia.
Sana. La ilikuwa by the way ilikuwa fun. Ilikuwa ni fun, ilikuwa ni fun sana.
But mimi ni challenge siwezi. Hizo challenge ni za kwenda kushika nini? 'Cause mimi mosquito zitafanya niachilie. 'Cause unajua ilikuwa hufai kuachilia gari. So hata mosquito ikuje
Mm.
Umeshikilia.
unafaa kumaintain. So kuna hiyo, alafu sasa kuna ni nini tena? This time si cortisol, ni ndengo ni lactic acid. Shachiki vile ukichoka, sikiganiko unachomwa. Nika una inakuwa gati lactic sasa.
Mhm.
Hiyo inachoma. Hii inaona lactic yangu haiwezi survive more than nika huu mother like 1 hour itakuwa ishaanza kupiga round.
Wana ni mingi. Ah, stamina inapotea tu.
So but easy challenges, I think like they've become too much. I think at some point.
Ni too much.
Wana overdo.
Kusema tu kweli, unajua world zingine wana break ma Guinness, ma Nobel, sijui Peace Laureate, sina za kuna za ku break record za kuhug mti kusema kweli. Break hata record za mathematics, record za something.
Yeah.
Manzi.
Yenye tuko na.
The quickest person ku build toy inaendeshwa na remote.
Mm.
Unacheki. Manze tukianza bado hapo mali tuko ati tuna hug mti.
But kitu naweza sema, Africans ni wasi creative kabisa. Kama venye saizi ni country gani majuu wana appreciate hadi msee mwenye anaweza fart. Yani the loudest. Hapa Kenya watu wamejaribu kukula, watu wamejaribu kuhug miti, watu wamejaribu nini, unaona? But ni ile yenye mtu mmoja akishaomoka nayo ni hivyo. Hiyo chapter imefungwa nayo.
Yeah.
Iwezi kuwa a sport kama hao watu wenye mmewekwa hapo. Fart yako ikikuwa the loudest ama ikitoboa sijui ni nguo ama ni nini.
Yeah.
Wewe ndo ziko
Are you serious?
Yeah.
si ndio hujasikia?
Yeah.
Ama uko na hidden talent na hatujajua.
No.
Hiyo lakini sasa shida ni wamekula nini? 'Cause how am I judging that na siwezi ona.
Kenya tuko na combinations zenye zinaweza.
Angalia, angalia ziko. Mm. Hii hapa.
Kuna tu mayai boilo na maharagwe na njugu na
Na maharagwe na avocado.
Yeah.
omena.
Na hadi inapimwa ni kama ile ya
Ati na omena.
ni kama ile ya kuenda nini, ya kupiga nini zinaitwaje? Kupunch.
Oh, ile kupunch.
Alafu tena inapima. So hiyo pia ukishafanya hivyo ina count ma numbers. So venye inapimwa sijui, but it's a sport.
Oh, so kuna hiyo.
Watu wametoka countries different, watu wenye wanaweza perfect hapo. Na wanalipwa fiti. Lakini Kenya jamani, si watu wataanza kukua corrupt kwa around hiyo setup.
Kuzungumza nataka ni shute ingine nataka ni Yusuf, mtoke nyi wote. Mtoke nyi wote yani.
Na itoke na sauti.
Yeah. Yusuf ni kudisperse crowd.
Yes, mna disperse crowd, so nikibaki peke yangu alafu ni shute, so I'm still the loudest in the room.
Opponents.
Lakini kitu hapo shida hata si participant, shida ni majaji. Unajua lazima mzijaji zote. So ukitoka hapo niko sure huko sawa wewe mwenyewe.
Yeah. Unaumwa na tumbo. 'Cause kuna zile hiyo ni shida tu.
Hiyo ni noma.
But sasa kwa hizi stories za challenges kulikuwa na msee anaitwa Ian kama huyu. Kwani Ian vows to complete 52 hours holding an orange, advocating for ODM's direction in leadership.
Unaona huyu ni msee ako na lengo lake. That's a smart man.
Ni sawa ako na lengo, but angetafuta angle lingine yenye anaweza
ODM?
Mimi nakwambia atashika hiyo machungwa hizo 52 hours ziishe.
campaign nayo hiyo.
Yeye atachukua for 1 year. ODM ndo sasa leadership ifanye nini? Ati anataka leadership ifanye nini?
Ati wa show direction.
Nani
ODM. Vile unajua saizi?
Direction ya nini?
ya show direction?
Ya kwenda wapi?
Unajua shida ni nani?
Hajasema?
Anataka nani ya show direction kwa sababu ODM yenyewe iko na direction mingi. Kila mtu ako na direction yake kivyake.
Kila mtu anasema kenye iko kwa akili yake.
Si mimi nakwambia atakaa na hiyo machungwa more than 52 hours. Mpaka election ipigwe, mpaka na tena itaoza kwa mkono.
Tena nao kejani. Yeah.
Hiyo machungwa itakaa. Kama haijaiva itaiva. Na iharibike.
Yeah, but hizi ma challenge zimekam zikakuwa too much.
No. Ah, that's too much.
Yes.
Too much.
But wacha saa tubonge juu ya acting. Ma mlianza kuact lini? 'Cause
Mr. Actor.
Mr. Actor ni nani?
Nachikia hata saizi mna act.
Paid actor. Paid actor.
Nani who's a paid actor?
Nafasi ni yako.
Oh, tulianza mimi
Like on personal, like on a personal level, ulianza kuact lini?
personally nilianza kuact 2009, 2010. Yes. Nimefanya
At what point do you get very comfortable in front of a camera? Because it's kuact mbele ya camera waga hard, eh? So it's easy kujiact, kuact.
no, mimi nimekuwa
Kuzau semaga si wote tunaweza act as long as hakuna kamera. Ushaipataga na msita au unamuona, unajifanyisha umuoni, alafu akikucheki, "Wee!" Na unamconvince huko umemuona. That's easy, but now in front of a camera, how do you get comfortable?
Mimi am comfortable kwa sababu nimefanya stage plays mostly. So nilianza na set books, nimefanya stage plays. So basically nilikuwa used to acting mbele ya watu kabla nikuje mbele ya kamera.
Oh.
So kwangu imekuwa easy.
Okay.
It has not been difficult and hard kwa sababu I've gone through the process.
Yeah.
Yeah, nimekuwa hapo, nimefanya public shows, nimefanya set books, nimeingia TV.
Yeah.
Yeah, so basically to me it has not been hard. I have an experience in it.
Okay.
Yes.
Yeah. Salet.
Tulianza 2025.
Last year.
Yeah.
Haukuwa umeact before?
Nishafanya set books back in 2020 for one month. Na tuseme mi patience yangu inakuanga chini. So ni ile yenye unaangalia, mmeng'ang'ana, mmeenda mka perform set books, mkirudi mnapatiwa soo 3. Saa hizo mmeenda hadi Kericho. Actually hiyo ndio ilikuwa show ya kwanza. Tulipelekangwa Kericho, tuka travel usiku, tukafika.
Umetoka Nairobi? Yeah, okay.
Tukaenda kwa hiyo shule, tukaperform. Tukirudi, tukawekwa hapo Nyamakima. Tukachukuliwa room moja yenye tukae at least asubuhi ifike. Kila mtu akapatiwa 300. We really, really appreciate, mmefanya kazi mzuri. Kasema tu it's okay.
Rumi inakaaje Nyamakima? 'Cause
Ni Thug Rock, of course ni room ingine aki.
Hadi unashanga uko ndani ya CBD.
Nyinyi mnaongea ise.
Nyamakima waga.
Walichukua rooms mbili.
ilikuwa kali?
Maboys wakae hapo hiyo side ingine, mademu wakae hiyo side ingine.
Ulifanya vizuri.
Unajua hawa wasee wengine wamezoea hiyo life. Mimi personally na feel I'm out of place cause hii si kitu yenye nimezoea kufanya. Actually sipendangi mtu mwenye yani mtu anakudirect na yani mbio mbio sijui fanya nini nini. Taratibu ndafanya kitu nataka nini nini nani nani hivyo. So tumeenda tumepiga set books nini, tukamaliza tukarudi. 300 pesa taslim. Kitambo nifike Emba,
Isha.
niko na 150. Umechoka, umeenda hizo masiku, zilikuwa masiku mbili. Juu tulienda usiku tukaperform tukarudi tena.
Oh, damn. So like 150 per day.
So you're like, we.
Uko unacheza role gani kwa play?
Mimi anaitwa Minik. Minik alikuwa msi rich watao. So hiyo ndio mahali penye nili nini.
Lakini hiyo setbook ilifanya poa kutoka. Hiyo setbook vitu imetupitisha, my friend.
Umeshika?
One month rehearsals. Sasa unajua mi naambia mzae, nimepata kazi ingine hapa lakini haijaanza kulipa.
Rehearsals ni one month.
So yeye ndiye alikuwa akinisponsor fare kwenda na kurudi. So yeye ako zile za ako happy mtu wake ako nini? Ako job.
Yeah.
So at the end of the day ni ile yenye luckily njia zikafunguka nikatoka sasa Kenya. Vitu zikakuwa fiti. But set books. Sasa hapo ndio mi nikaachana nayo kurudi ndio hiyo sasa skit ya kwanza yenye tulifanya na Exo juu initially tulikuwa tukifanya podcast.
Yes. Oh.
So tukafanya podcast ni ile yenye mnapatananga na msee, mna feel like you guys can do something. Tukafanyanga podcast jamani, masiku kidogo yeye mwenyewe akasema hebu come tushikilie kam kuna kitu nataka tufanye. And hivyo ndivyo tukafanya skit ya kwanza.
Okay.
So ni ile yenye ideas zina flow tu. And it was awesome. Ni kitu yenye haikutake yani time mingi nini, tulikuwa kwa ofisi. So hivyo ndivyo ika blow up.
Kwani ulikuwa majuu wapi? Ulikuwa umeenda wapi?
Si mbali, ni hapa tu within Africa. So
Tuambie tu, hakuna shida as long as haikuwa Somalia, I don't ama
Ni hiyo
Tuachie hapo.
Somaliland.
Tuachie tu hapo. Sasa
Uko umeenda kustudy?
shughuli tu za job.
Oh, okay. Yeah.
Juu pesa yenye tunaogopa ni pesa kidogo na pia kwa njia yenye haistahili, so tuna have kujituma. So at the end of the day ndio hawa sisi 2025 ikakuwa mwaka yenye inaonyesha like kuna light.
Yes.
And that's how tukaingia kwa hii acting industry.
Oh, okay.
Ni ile yenye una flow na character yako, yenye ufeel pressure ya director ana expect ukuwe mtu fulani mwenye in real life you're not. Unaona? So you're just happy being here.
Oh. 'Cause another very funny skit ilikuwa ile yako na ule boy mkiwa ile akitisha dishi unamwambia sijui hakuna haraka, ilikuwa nakumbuka hiyo skit ilikuwa very funny.
Yeah, umekula.
Umekula ile
Mgani? Masha.
Boy fulani ulimharakisha mpaka nikafeel my manhood was also attacked.
we nikaa kashuga mami.
Oh, Masha.
Yeah, ulipitisha huu boy mpaka nika protest cho.
Yeah, ilikuwa we nikaa we ni yeah.
Aje.
Niko like ngoja una haraka gani?
Hutaki kulipiwa rent?
Nimekula kwanza.
Hutaki rent.
Yeah, hiyo.
Atina?
Hutaki kulipiwa rent?
Hutaki rent.
Hautaki rent.
Yeah.
Actually, basically, ni vitu zenye mademu wanapitia hapa nje. And I was like, naweza taka ni siku moja nifanye hivi.
Oh, to a dude, eh?
At least yani ukuwe na power design yenyewe. At least mtu anaweza experience kitu yenye mademu wanapitia. Sasa ni dem ndiye amemfanyia.
Yeah.
Jumadem pia threateniwanga hivyo. Hutaki nikulipie rent? Mbona una behave hivi?
Seriously. Mi ndakuacha ni nini, you know.
Hautaki pesa?
Like it's shitty hapa nje kuwa na mtu na maybe we mwenyewe hauna any means ya kujisustain.
Yes.
Wasiona kama wana take advantage and they are like, kama unataka ifanya hii, maybe we mwenyewe you're not feeling comfortable. Hiyo ni kama sasa uko na kadem kadogo, mko kwa group ya nini, mmechomewa nyama, lakini sasa like unataka umshike mbele ya wasee, ana feel uncomfortable. So unaona,
Cause ulikuwa unamwambia kwani unakaa karibia?
Karibia.
tulia, relax tu hapa, eh?
Yeah.
Like yani hata beshte yake, beshte huo msee anaweza kakushika na huo mtu hawezi sema anything, ako sawa 'cause kuna venye amekubeba.
Yeah.
Kama the same case,
Ama labda huyo beshte yake ndo ana foot bills. Una understand?
the same thing na nani, Marion, unaona wale wase wengine walikuwa wanaulizwa, mnataka kuona ama mnataka kujaribu, simply because huyu dem she's vulnerable.
Yeah, yes.
Alafu mtu anakupenda hawezi fanya hivyo.
Yeah.
Yes.
Hawezi onyesha.
So ni ile yenye life tu yenye saizi ina ni wase wanapitia hapa nje. So ni ile yenye what if roles were reversed, how would you feel?
Hapa tulinimada ni whatever he ordered uka cancel.
Mlete
Yeah.
mlete hiyo ingine.
Mlete.
Like you don't even have the liberty ya kuchoose kitu yenye unataka, unaona? And it's so sad hapa nje yenye vitu kama hizi zina happen and it's okay, unaona?
Okay. Oh, okay, so hii ni na EXO. So, lakini pia si ulikuwa na dugi ya umeduma skits kadhaa na EXO. Hiyo character yake ya especially hii ya nini ya hoteli. Ulikuwa akianza hiyo story?
Yes. Mimi nimekuwa naye through that journey. Mimi nimekuwa na yeye hiyo time yote.
Yeah, kuze, yeah.
All along. He's a good friend and he's also very talented.
Yes.
Yes, so
Hiyo hoteli alianzishaje? Kuzi hiyo character wa gana, yeah, huh?
yeah.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
Yeah, unasikia una jam.
Na mlijuaje itakuwa funny? 'Cause unajua kuifanya is one thing, but knowing that people will relate to it is another.
Oh. Yes. Unajua inakuanga hivi, we mwenyewe ikikuudhi inamaanisha ita translate to the audience.
Reactions sasa za wasi.
Yes.
Una get? So first and foremost we mwenyewe lazima kwanza ikuudhi. And then we mwenye usikii lazima kwanza ikuwe fun kwako.
Yeah.
Una understand? Venye unaweza cheza tu msee akili. So as long as imeresonate na wewe na mtu mnafanya na yeye, basically ita resonate na the audience.
Oh, okay.
Yes.
Yeah, 'cause really that's like another really perfect one.
Yes.
Oh, alafu sasa nyi wawili mlikamaje ku collaborate?
Si tulipendana tu hivyo.
Love ikagrow, chemistry ikaingiana.
Tulipendana tu. Love ikagrow.
Wacha nikwambie, huwezi kaa na mtu mwenye au nini wenye amna am
Chemistry ikaingiana. Yes.
Your chemistry.
vibe basically, no.
Yes.
So tukasema birds of a feather zikaflock together.
So energies zina match.
Yes, nikamwambia nyamara. So since bado tulikuwa tuna act, tunaweza endelea tu.
Yeah.
Yes. Yes.
Na tukaenda hadi nyumbani tukapatiwa baraka.
Na tukaenda nyumbani. Yes.
Watoto wako sawa.
Yeah.
Yeah, and here
Sikia. Unajua saizi mi na na tujui kama is there acting going on here, is it?
Yes. No.
no.
No, no, no.
Is it? Eh.
Yes.
But cause another thing, I think hiyo time tuko tunabonga juu yenyu early this year, tuko tunabonga tunasema vile saizi tuna feel kama acting in Kenya, it's going to the next level, because there's a time where actors, I don't know can you feel hivo, but kuna kitu musemaga that there's a time where you can look at two actors and you feel the camera in the room, you can feel like there's someone else in the room.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
But nikiwa watchigi sifeeligi nikaa kuna mtu anawarekod, naonaga tu ni nyinyi wawili, there is no one else, there is no even, hata hakuna kamera, unaunderstand?
Mhm.
Ni kama ile, yeah. So nyi mnafeelaje? Do you feel the same, like acting ina improve Kenya, like it's getting better and better, especially juu ya, funny enough, juu ya social media?
Mhm.
Yeah, it's getting better kwa sababu we have a lot of talent. Yeah, hapa Kenya. And the thing is, talent mingi hazikuwa zinaweza onekana kwa sababu mostly watu wako wanangojanga mainstream media, kama kitu haiko kwa TV na watu wote hawezi tosha kwa TV.
Yes.
So basically unapata mtu ako na calling na unapata simu imekuwa rahisi sana.
Yeah.
So mtu ako na calling, unapata ana feeling tu acha nifanye. Na akiifanya unaona tu inatokea tu vi natural sana. Si kitu ati inafosiwa, ni kitu iko ndani. Yeah? Una understand? So I think social media imepatia watu more access. Yeah? Na unapatanga kwa hiyo access inamaanisha tuko na bigger pool ya wale watu wako talented. Utapata huyu ako talented hii pande, huyu ako talented hii pande. So ime expose the talent in people. Imesaidia. So ime widen the market, imekuwa kubwa. Yeah.
Then uzuri entertainment pia it's wide. Unaweza kuwa funny part ya kuwa father in law, unaona?
Yes.
Na maybe hiyo comedy yako iwezi tokea part ya wewe kukuwa maybe son in law, you know? So hapa ndio maana tutapata wewe, tutahitaji Onjiri kama maybe yeye ni husband, mimi am the wife, nini, you know, vitu kama hizo. So hakuna limitation, tuseme it's very minimal now that internet, saizi social media imeplay a bigger role.
Ime enable collaboration pia. Kwa sababu pia unaweza ona, hey, by the way,
Watu wana collaborate, you're making something quality, something authentic, you know.
ni kaa tu music venye unapata nani na nani wameimba pamoja. Pia unaweza kaa hivi kama actor unaona, by the way, nikifanya kitu na ule na hii character yangu na ile yake zinaweza shikana.
Na hii character yangu.
Oh, okay.
So when you go to them unapata ni kama iron, venye iron usharpen another iron. Unapata by the way venye anafanya vitu ni different na venye nafanya. Amefanya ka kitu hapo, unaona by the way pia mimi naweza ifanya nikiimprove hivi.
Yeah.
So unaona tuna work pamoja mostly. Pia hiyo collaboration imesaidia sana because we work together a lot.
Yes.
Unapata yes.
Na as much as kuna competition, huwezi ku impersonate another person.
It's a healthy competition basically.
Unaona?
Juu niko na account yangu na run, ako na account yake ana run, Exo ako na account yake ana run, but tunakutana si wote pamoja at some time.
It's something healthy.
Ni aje mnashoot wapi?
Yes.
Tunaenda. So tukifika tunapatana na Exo, pia tunaona yeye pia amekuja na rende yake fulani, tunaangalia how they are doing.
Mhm.
Unapata msee ako na 1 million followers, huyu mwingine ako na 300,000 followers, mwingine ako na 50,000 followers.
Mm.
So hapo unaanza kugauge vitu watu wanafanya differently. So we feed from each other.
Yeah.
And ndo maana hiyo quality ina improve.
Yeah. Because I think pia another thing tulisema ni tuna fill in mwaka yenyu.
Mm.
Sijui kama mliwatch hiyo clip.
Yeah.
Yes, yes.
Yeah, tulikuwa tunasema hizo vitu zenyu mki maintain nini mwaka yenyu, because
Yeah.
Mhm.
I think it's only a matter of time for a lot of people to end up seeing that level of talent and chemistry.
Mhm.
And najua sometimes the skits are very short but they are so impactful, because kama hiyo yenyu ya nini ilikuwa funny kwangu, hiyo ya weed
Yeah, we there.
Mhm.
ilikuwa nini, cause mwambia gase vile pod mse upatiana story afai kupatiana, kama vile ulipatiana story ya anti yako. Mi story nishaipatiana ni story ya familia, like our family business
Mm.
Yes.
Mhm.
side ya kina mother ilikuwa kuuza bangi, nacheki.
Mhm.
Yes.
So like brother ya madhe alikuwaga headmaster, akaintroduce mother to story za ganja, njaga.
Mm. Mm.
Njaga, eh.
Yeah, so tuko natoa njaga.
Nyasore.
I think ilikuwa place inaitwa ni Nyalgunga. I think
Mm.
Nyalgunga.
kuna semekana huko ndiko iko inalimwa back in the days. So kulikuwa na hiyo, na kulikuwa pia kwa border, sijui Sebania huko. So sisi hapa Nairobi tulikuwaga tu mules, nacheki. But still mother, that was her secret, like even her friends didn't know that anauzaga weed, nacheki.
Mhm.
So kuwatch hiyo skit ilikuwa, it was super funny for me because of that. I could relate to
Mhm. Mhm.
Unapata, una relate.
so
Ndio tena.
Vitu zina happen. Mhm.
Yeah. Alafu vile ulikuwa unauliza kama unatumianga hizi vitu.
Like watu wanaishi pamoja hawajuani.
Ah, man.
Tupatane mbele.
Hujui wife yako anafanya job gani.
Yeah, alafu kwanza hiyo imenikumbusha, unakuwaga tu mtu wa masuti, eh? Usienda hapo hapo alienjoy your story za suti.
Mimi naenjoy story za suti daily.
Eh. Uliamuaga tu ni suti tu.
Unajua kukuwa distinct, unajua siku hizi ni ngumu sana kupata mtu ana act na suti.
Yeah.
Wengi wanaichukuanga kwanza content creation, unapatanga ni freestyle. Mtu amekuja tu na Crocs, amekuja anafanya. Sasa msemanga mchukulianga ni ka job, ni ka kitu ya 8 to 5. Unaweza toka hivi jirani akikuona anajua msanii anaenda ofisi.
Yeah.
Kumbe na kutafutana na wasee mpige content.
Anakupata TikTok jioni.
Na unacheki. So kwa mind yangu ukichukua kaa job, hata by the time unavaa ukitoka, unajua naenda job.
Yeah.
So whatever you're going to do, you're very serious about it.
Okay.
Yes. Suti huletanga tu ka seriousness fulani. Yes, so hata kama una joke, una joke vi serious. Unajua manze, hii ni job nimetoka naenda. Hata ukitoka tu hivi mtu akutana naye kwa gate, manze anakusalimia na heshima. Hey, uko smart, unaenda wapi? Naenda job. Oh, sawa. So ako kapati ka brain sasa sijui inaitangoaje.
Yes, okay, that makes sense. That makes sense.
At least inakupatia unajua I'm in serious business.
Yeah.
You understand? So usichukulie art ni kama tu just any other thing. Mi hata kuna time kuanga na group ya wasee hata mtaa. Na waitanga tunakuja wanataka kujua story ya content creation nini nini. Naambianga msee umekuja hapa na Crocs bro. My friend.
Appearance.
Na ni Monday na tumekutana asubuhi na umekuja na Crocs. Inamaanisha kwa akili yako ushajiambia uendi kwa kitu serious. You understand? Na hii ni kitu inaweza kukulisha.
Yes.
You understand? Hii ni kama job tu ile ingine watu huendanga. Yeah? Unafikiri kwa nini hizo job zingine zilekangwa mtu akitoka ukikam job huwezi come to job tu freestyle tu umetoka tu na tu slippers tu wako unaenda job. Ndio hata ni kitu unaenda kutype kwa kompyuta. Una understand? Utaamka kwa hiyo desk. Lakini huwezi tu jiamsha on a Monday umeingia tao na slippers ati si mimi ni mtu wa computer, mimi ni mtu wa IT. Lazima ujivae, ujiprepare. So inaonyesha psychologically unajua naenda kudo job. So whatever you do utapata uko na ka seriousness fulani. Huwezi toka tu na suti na uende tu kae tu na wasee hujafanya kitu na urudi tu home.
Yes.
Yeah, so at least inaletako ka najitaji
Yeah, okay,
Seriousness.
professionalism somewhere.
professionalism, yes.
Professionalism.
Yes.
Yes.
Okay. And talking of professionalism, of course hii ni job, yani hii ni job yenyu, content creation. Si tunasema podcasting ni job yetu, which I think is still content. But sasa nini, hii imeni remind, ilikuwa ni on Monday, the president alikuwa na launch, inaitwa ni Nyota.
Yes.
Not a fun.
Nyota Fund. Hakuwa na launch, but alikuwa na do the Nairobi Kiambu version, yes. So in the process, walipatia wasee do, so kuna watu walipatiwa 22K, kuna watu walipatiwa 50K. And so kumekuwa na the debate, is that enough to start a business? And so I think maybe the way I'm going to twist it is, if you had 22,000 shillings to start a business, Salet, unaanzisha biashara gani? 22K. Kumbuka rais alisema this can be life changing. So which life changing business can you start with 22,000?
Okay, to some inaweza kuwa kidogo na kwa wengine pia inaweza kuwa ni do enough 'cause ideas ni mingi, unaona.
Yeah.
Amesema wewe Salet.
Sasa ndio tunataka kujua yako.
Wachana na watu wengine, tunataka kujua wewe.
Mimi personally
Yeah.
Uko na 22,000.
22,000 size
Try kuimagine umesota, uko pahali umesota and you have 22,000 shillings to start a business. What sort of business are you starting?
nda venture tu into content creation.
Okay.
Be it ya kupika chakula ama low budget nini, but
So ni simu.
ni simu.
Okay.
Simu ndachukua ya nini, ya M-Kopa. Definitely simu tuseme maybe yenye iko manageable ni ya from 7,000. Unaona? Hiyo maybe uko na simu, maybe utalipa for a year, na itakuwa ikikudai like 200 per day. Unaona? Ni simu yenye unaweza shoot nayo, ni simu yenye like ni kitu yenye itakufanya content creation journey yako ikuwe easier 'cause ya kucapture nini nini na nini.
Yes. Yeah.
Then 7,000 umebakisha pesa kidogo kidogo hapa zenye unaweza chukua nazo 1 2 3, uset up nayo place, ama kama unaangalia what you're good at.
Yeah.
Mi personally saizi naweza sema naweza venture kwa hairline business 'cause I'm good at kutengenezana nywele, kushukana nywele ama kutengeneza makucha.
Okay.
Basically it's all about beauty, unaona. Na hizi ni vitu zenye unaweza fanya mobile.
Unaweza shuka na door to door services, 'cause huwezi sema utaenda kulipa rent kwa nini na hii 20,000. So kuna vitu mingi, kuna pia bado kuna mayai, ni venye mimi siwezi, lakini watu wanaweza tengeneza smokie.
Okay.
So mi naweza ingia kwa nywele
Perishable. Auoni perishable goods ikiwa very risky business? Because ya shida ya perishable ni ukisha boil zile mayai zisipoenda,
hiyo kwanza, hiyo unakula stock.
yeah, na ukishakula stock nini happen? Asume
Ndio
Mimi nakwambia
unasota.
maana
hiyo pesa venye naona ikipeanwa, nakwambia watu wanataka kuuza smocha wengi sana. Mimi najua tutakuwa tunakula smocha hapa nje. Wakenya wengi, mimi nakwambia. Smocha, si ungoje uone. Enda tu mali hiyo pesa ishapeanwa. Watu wanataka kuuza masmocha.
Truly zishaenda out of stock.
Mingi.
15 times 30.
15 times 30 ni 450, yeah.
450.
So ni tray ya mayai. I think smocha nini smokies sijui ni pesa ngapi.
5 560.
No, nasema watu wana business ideas.
5 6.
Unajua umepatia mtu pesa na hana business
Hiyo nizo ni sausages.
5 something hapo, 500 plus.
idea. Watu watakuwa wanakopiana.
Yeah.
Juu kuna 20K yako na nani amefungua smocha, mwingine pia anachukua yake ya smocha pale.
Then competition.
Mwingine pia anafungua smocha pale. So itakuwa ni smocha kila mahali.
Yeah.
Yes.
Hiyo ni
Una pimp
Flooded
question.
trolley yako.
market. Na hiyo ni the easiest, Ian, si tunaitanga podho.
Yeah.
The easiest way kupodho.
Si mtapodho nyi wote venye mlianza.
Podho is when like grand opening, grand closing.
Grand closing.
Kwa sababu
Yeah. Mko na word for that?
No. No, si hatuna.
Okay.
I think
juu hata
Inaka tulikuwa businessmen jo.
si tukifungua tufungange.
Yeah. Si tulikuwa businessmen, tuko najua you can go bankrupt.
It can go bad.
Yeah, it can collapse jo.
Yeah.
Yeah.
ndio maana hata kwa bank utakuwa na business plan. Huwezi enda tu upatiwe tu loan na una business plan. Hii ndio maana nasema hii nyota ni dangerous. Saa zingine umepatiwa manze, hujalipa school fee.
Uzuri si kitu yenye inafaa kuwa refunded.
Hiyo ndio sasa shida yake. Juu sasa hautafungua nayo biashara. Utafanya, mimi nakwambia uko na school fee ya mtu anakungoja kwa mlango. Landlord anakungoja hujalipa rent na uko na 20K. Si utampatia, utafungua biashara ama utapatiana?
Mm. Mtapuliza ile noma.
Juu pia unaangalia kitambo ufungue biashara ianze kulipa.
Pressing issues at hand.
Hai make sense. So
So I think hizo vile umesema smocha, alafu pia kutakuwa na everyone atakuwa content creator.
Yes.
'Cause
Alafu sasa shida ya content ni pia I feel like it's very dangerous to start content with money as your main focus, because then you won't survive the car
venture into service industry. Ah, you won't.
Huwezi.
yeah.
siku za kwanza, unajua.
Huwezi.
Utakula views mbili hapo ujiulize, jamani, ndatoboa.
So ni kitu kali kula views zako mbili, content creator ule ako na more followers awatch hiyo shit yako adu
I do the same same thing.
Yeah, do the atembee nayo.
chape 1.3 million,
Apepe nayo.
Ah, depression by the
'Cause hata hii 'cause
uanze kurelease zile mavideo za "They stole my content", hakuna mtu anajali.
yeah.
Yeah.
I want them to pay me.
But for it 22K, it's just for people when you're, hana families. 'Cause those smochas utazipeleka home.
Watu hiyo atazikula tu.
Of course. Hizo chapo ni breko.
Eh, vibaya sana.
Ushaanza kula stock jo.
Yeah.
But kama unajua uko nini, unaweza jipanga, unaweza maybe kula late lunch, asubuhi kam nini chai ya sijui nini. But if you have dependents, hiyo 22K hata itaisha before ufikirie ni biashara gani unafanya. Yeah, before.
But Onjiri, tuambie, wewe unaweza anzisha biashara gani? 'Cause smocha si wewe, 'cause unajua the market is flooded.
Venye ni mrefu na troli ya mayai. How?
Basi sijaona mtu wa trolley mrefu.
Hey, noma.
Eh, kuna kazi zingine huwa fiziki na mata.
Troli ya mayai hautaki kustand out.
Hakuna.
Hey, mi biashara naweza anzisha na 22K.
Ile mpaka next year rais, ama ni this year, rais anakuita for the HSC, Head of State Commendation.
You did good.
Msema biashara lazima tu ukitaka biashara ni fanya kitu unajua. Usifanye kitu haujui. Una understand? Na sisi venye na passion venye Salet amesema tu ni content creation.
Na iendane na passion.
Mi nikipatiwa hiyo manze YouTube channel yangu ina lag. Uzuri kameshaanza kusomesha do. So biashara nizaanzia tu niende tu ni haye makamera vizuri.
22K buda,
Uhai.
Si
Utahayaje na 22,000?
22K.
kamera za simu na ni higher lights, ni higher sounds.
Let me alafu.
Ni shoot kitu yenye najua ni content ndaranisha for maybe 3 months na 3 days.
Eh. O kama uko na numbers.
Yes.
Kama uko na numbers. But kama ndio unaanza.
Si ndo nasema kama sahi. You understand?
Yeah.
So hiyo tu ndo niranishe kwa hizo ma YouTube channel zangu, ni make sure zote Niko sure kwa one month ziko hata at least nikianza na ka $100 $100. Yeah, so from there hiyo ndio kitu naweza kimbiza. Juu biashara usianzisha biashara ya kitu hujui.
Yeah.
Mm.
Juu sahii niseme nimeanza kupika mayai, sijui hata machuo moto anauzianga mayai ni gani. Unaget, utaingia place fulani uambie, "Bro, hapo hii ni base yangu."
Yeah.
Uanze kushindwa sasa unatembea na mayai zako juu utazipeleka wapi.
Fight for territory na ni mayai.
Utumanishiwe watu.
Yes.
Yeah, kuna sports.
Yes.
Ulipe hizo sports kanjo. Yeah.
Yeah, uende Gikomba manze ukuje na manguo upate manze base umekaa moto wana watoi, nimebuy nguo za watoi.
Uanze kukimbizana na kanjo.
You understand?
Uliona madha fulani alifunguaga bale ya kamera jo. Ilikuwanga tu ni maongongo zingine, viatu zimebeat.
Yeah.
Yeah.
Kuna msee ashapata
Nasema sijui hiyo bale ni almost 40K.
hivyo pia inakuwa pata potea.
Oh, damn.
Kuna mtu wa chef.
Ati ni zile za chama.
Yes.
Ai.
Ati sasa mnaambua either bring in sijui bale nini.
Ulete
Kuna mtu
Yeah.
Hakunanga kitu frustrating ka biz.
ashaifungua. Kuna watu watafungua beli ya taekwondo, my uniform. Tupu za taekwondo. Zile za kujifunga hivi.
Mwingine alifunguanga hizi malongi za hizi ma sweatpants za Wakongo. Akiambiwa ni bodycon dresses. Eh.
Yeah.
Alikuwa tu akilia. Juu sa utazipeleka wapi? Na saizi ujue ni hizi zenye akina Tommy Sifa wanavaanga. Hiyo,
Tommy Sifa ni mmoja peke yake Kenya. So labda umuuzie moja.
Tommy Sifa na ule dansa wa nani? Wa Willy Paul.
Willy Paul. So hizo ni longi mbili umeuza.
Mm.
Yeah. So but Ruto alisema watu wanaweza change life yao na hiyo. Hopefully, because mi kuwa nasema that's like one in a million people wanaweza turn 20,000 into something.
Niko sure 10.
The rest of us, it's going to be hard.
Niko sure ni
Unless ukope watu like shika thao mletee na so.
Shylock.
utajuaje atakuletea? Hiyo ndo tena ingine tena, hiyo ni risk.
Sasa ni risk.
Hiyo hakuna mtu
Hiyo ni risk.
Hiyo ni risk.
atakuletea.
So nakuwa kashailok fulani.
Shylock,
Yeah, unakuwa like well, shika hii, shika hii, shika hii, shika hii mlete.
Takwa.
utakuwa
Shida ni unajua vile
na vitu huwezi uza.
Unajua 22K imekumekata mtu mwenye.
Atakushika mangumi umwachie.
Yeah, you look like a dishonest person now.
Mhm.
Hapo unajua kile unasahau ni ati ushasikaga vile so uchukua do kutoka kwa kwanza Shylock wewe ule hauna like any muscle ya kuforce wase.
Mhm.
Tomba thao mseta kuleta 1100 immediately.
Mm.
Afu akwambia nipatie thao mbili. Thao mbili
Mchezo wa Naija.
umpatie ailete 2200 aruke siku moja.
Mm.
Akuja after 3 days akwambia sasa ni aje jo. Nipatie 15K.
Get 10K, 15K.
Hiyo 15K
Hiyo ni float yako yote, hiyo ni float yako yote mimi nakwambia.
Akuhamishe Nairobi hivyo tu.
Ukimuitisha ende amejamu na wewe vibaya.
utangoja. Hapa nakwambia tu live, hiyo ni pesa ya Ruto. Wewe unaleta gani hizi? Utadu?
Yeah.
Unacheki?
Hauwezi fanya kitu.
Yeah, I don't think so.
Si nilisikia ukirudishia msee do haraka. Ni kama unataka ku expand your loan limits.
Yeah, waga hivyo.
Kama hizi za simu.
Yeah.
Wako na nini?
Loan za simu ni hivyo.
Yeah.
Unaguza. But tukitoka hapo kulikuwa na hii story. So ilikuwa ni happened in Roysambu, a client walked away with a microwave. Hii ilikuwa ni Airbnb. So hii ni Airbnb fulani maside za Roysambu. So that's the first thing nashindwa.
Hey.
Ukiwa nataka kuanzisha Airbnb, utaanzisha Airbnb Roysambu ama mimi ndo nadharau Roysa?
Easy.
Because na feel kama Airbnb inafaa kuwa ni areas, like I don't think Roysambu is the area, like traffic ya watu.
So unaangalia area. Usherati ni mob.
Oh, so kutakuwa na zile
Mm. Juu huwezi enda uiweke nini, uweke Airbnb Kayole na utapata nini flow ya wasee wenye like target clients, no. Watu wasiwasi watakuja
Roysambu kuna wa Nigeria wengi.
Maybe ufungue Airbnb Kayole useme 2 nights free. Za kwanza.
wapi?
2 nights free.
Alafu hiyo two nights free.
2 nights free.
Au wamekuja hiyo two nights ya free. Wataenda na kila kitu mpaka fridge hizo watu wameweka hapo ndani.
Hata unashuku wateja.
Hiyo two nights free mpaka
Na saa hizo maybe hujalipia security.
mimi nakwambia mpaka wifi.
Unajua security ni wewe ndo unalipa. Wifi
Oh, router.
Wataenda na router yote my friend, ati Kayole ati two nights free.
Eh.
My friend, watafanya bus ndio watu watakam hiyo two nights free yako.
Tunataka Roysambu.
I think neighborhoods kama hizo ni zile we mwenyewe
Mm.
Oh.
una run Airbnb na unaishi next door.
No, zi uko huko ndani pia.
Yeah.
Mhm.
Zi unajua uko next door na uko kwa CCTV kama hivi vile na CCTV.
CCTV.
Akitoka unatoka naye. Hey!
Bro, unaenda
Sa shida ni itabidi usilale. Anytime uko na biashara ulali.
Yeah.
Uko tu hivi unaangalia. Kama ni msapchana unachana ukiangalia mlango.
Job zingine, biashara zingine nazo ni frustrating by the way.
alafu uteka Airbnb hapo my friend, na kuna lodging ya 500 bob mpaka za so tatu mpaka za so mbili.
Mm.
We.
Sasa mtu atakuja kwa Airbnb, ataenda tu kwa lodging hapo, lodge ya so 5.
Yeah.
Utaichajiwa Airbnb yako nitakuicharge do ngapi? So hapo ni noma.
Alafu pia unaangalia bei ya kulipisha hiyo ya BNB, unakuja unapata ni same na mtu mwenye ameenda kwa hoteli.
Yes.
Hoteli tuseme maybe 3 star. Ametreatiwa fiti, kuna house hiyo inaitwa nini? Housekeeping. Hizo ma services za nini? Hizo. Na unalipia 200. So ukiangalia Airbnb lazima uende na shopping nini nini nini. So, wow, risky business.
Okay. But imenikumbusha kuna story fulani tulisikia, au ulikuwa unatupatia hapa before tuanze show, ulikuwa unaishi Hurlingham. Tupatie je story. Tuambie story ya Hurlingham. Unajua we only aspire to live in Hurlingham.
Hey, ah.
Yeah?
Hey, Hurlingham saizi tunakuwa terrorized
Yeah. Yeah.
Yeah.
vibaya sana.
Kumeharibika hivyo?
Hali imeharibika hivyo? Yeah.
Hali gani?
Hurlingham ya wapi?
Hali ya maisha. So
Eh.
mi waliingia na balcony ya kitchen.
Mm.
Unfortunately, hiyo siku house manager wangu hakuwa amefunga na chini.
Mm.
Window pia hakuwa amelock. So si wakaingiza tu mkono wakani, yani uizi ingine polite yenye I'm struggle
Yeah.
Na imagine mko kwao.
hata kuingia.
Mm.
Na mko kwa nyumba actually, hiyo siku nililala 3.
Mm.
So sijui nini ili happen.
Mm.
Asubuhi tunaamka tunapata lights kama hizi nini zote za kushoot. The previous day tulikuwa tumeshoot.
Oh.
Nakuja una sasa mi madam ananiamsha eti, hebu amka. Sasa alikuwa mzee mzee.
Mm.
Unalala na tumeibiwa. Mturu.
Mm.
Tumeibiwa nini? Unamaanisha nini?
Mm.
Unalala na tumeibiwa, like yani ananiuliza tu unalala kwa hivyo.
Yes.
Yeye alikuwa in the same house.
Mpaka carpet,
Yeah.
Yeye
Na saa hizo
everything.
alikuwa anakutupia tu ngori.
bedroom yao iko karibu na hiyo ni ya kitchen, unaona?
Yes, yes.
Yes.
Yenye at least yangu kuna ka corridor.
Ka distance kiasi.
So yeye ndio
Mm.
So I'm like,
alilala.
Mm.
jamani, mko kwa hiyo room, hamkusikia kama watu wameingia. So I don't know kama tulisprayiwa.
So inamaanisha waliingia through mlango.
Yeah, mlango ilikuwa open.
Oh.
Alafu tena funny enough vitu zenye wamebeba unakuja unaangalia, does it make sense?
Mm. Mm.
Thermos unabeba unapeleka wapi?
Si una need kukunywa chai baadaye.
Mtaweka chai.
You reward yourself.
Utafungua mlango wenyewe uende kuiba thermos?
Mwizi akuagi reasonable.
Aya, uko na hadi time ya kuingia kwa fridge uchukue soda ukunywe.
I don't think a thief is not a reasonable.
Alichukua soda akakunywa.
Eh.
Ai,
So
Coca-Cola.
yeah.
akakuachia an empty bottle hapo ama alienda nayo?
Wakaacha hapo, waende nao wapi?
Oh. Eh.
Wakakunywa, tukapata na mkate sa, nini za breko.
Mm.
Mkate ndio ilikuwa hapo kwa mlango, wametoa hadi vyombo wameweka hapo kwa balcony. So I'm like, we.
Mm.
Gas.
Electrical appliances.
Aya, gas zilienda.
Gas.
Oh, gas ilienda.
Gas ilienda.
Nini oven ndio ilibaki, fridge ikabaki, then machakula wakabeba.
Mm. Mm.
Hiyo ni student.
Eh, ndio nashindwa.
Sitting room wakabeba hadi carpet. Vitu zilibaki hapo ni couch pekee. Ndizo zilibaki hapo, zote zilienda.
TV? TV ilienda. TV ilikuwa how big?
65.
65. Eh, ni mwizi determined.
Sasa tulikuwa tumeingia hapo.
Ilienda.
Yeah. Sasa tulikuwa tumeingia hapo,
Mm.
Hizo vitu ziko kwa SQ fulani.
hatukuwa tumekaa sana.
Yeah.
Eh.
So ni ile yenye hatuja mount nini, so alikuwa na kazi rahisi kabisa.
Oh, ilikuwa kwa box bado.
Si ilikuwa juu ya TV stand. So wakaacha tu hiyo nini, wakaacha tu couch hapo.
Oh. Mm. Yeah, lakini pia nyi mnalala kama maiti aje.
Nani?
'Cause mulala kama maiti
Mi nimelala 3
No, siku hizi na believe ni ile ya kunini, wana
but
ya kusprayiwa.
spray.
Uliangalia nini ya kwanza?
eh.
Hiyo ni ya kuspray.
Okay.
Vile ulisikia tumeibiwa.
Mm.
Hakuna, mi nili juu mlango ukifungua unaweza ona nini sitting room.
Mm.
Unaweza ona kiti huko.
Mm. Mm.
Sina kwenda kuangalia, nyumba iko empty.
Mm.
Haikuwa na vitu mingi sana ile yenye unaweza sema hai, lakini hapana.
Mm.
Hamna carpet, hamna nini.
Hiyo ni ile ya kuspray.
Mm.
So mna report police station gani?
But unajua before
Ni Kilimani ama
Sasa utaanzaje kuripoti kwanza? Eti tumeibiwa nini?
Mimi ripoti kwa police station. Watu wa Hurlingham.
ni?
Watu wa Hurlingham, watu like hata
watu wa Hurlingham.
Station yenu iko wapi? Police station ya Hurlingham.
pole.
Tunashinda hii police station iko wapi?
Obama.
Hatukwenda actually, tulienda tu kwanza kutafuta gas.
Eh.
Juu alibeba mtungi zote mbili.
Aziwi.
Hata moja.
Hii historia ya Hurlingham wanakataa. Si tunataka more details. Wajua kile watu wanashindwa ni kuna msenza kwa na tuwatch saizi iko zile za I want to live in Hurlingham. I'm scared. They're stealing televisions in Hurlingham.
Yeah.
Seriously.
Yeah.
Yeah.
Ama tuambe tuna paint Hurlingham in a bad way after watching that podcast.
Yeah. Mm. Hurlingham residents wanaweza tokea HR, wanaweza tokea kama wamejaa.
Hurlingham.
HR residence.
Sisi mahali penye tunakaa ni mahali penye actually ni mahali wangepanda nayo.
Eh.
Unaona?
Eh.
Tuachane na maneno ya Hurlingham kwanza 'cause Hurlingham I just feel traumatized kidogo, but sahi I'm okay.
Kwa nini? Azi, si unajua kuna watu wanataka kujua hii Hurlingham yako iko wapi? 'Cause pia sisi tulishtuka.
Hurlingham iko Nairobi, si hata nyinyi mnajua.
Si tulishtuka tuko like, karibu na DOD.
Eh? Yaani wizi ya
Yeah, jo.
Karibu na Yaya Center.
madharau.
Yeah.
Tukapata hii Hurlingham si ya huko jo.
Eh.
Iko hapa ni place
Yeah.
New Hurlingham.
inakuanga guarded sana.
The new
4 Points ni Sheraton. Ni 4 Points by?
Hurlingham ni mob.
Mm.
Hurlingham ni kadhaa.
Yeah.
Actually ni mbili ni Nairobi.
Hurlingham ni kadhaa. Ni mbili.
Yeah, so hiyo ingine.
Kuna ile iko Kangundo Road.
Sa lazima ungetaja wewe.
I think ziko.
Ye Kangundo Road ile.
Lazima unajua hata tukujia.
Si just. Oh, wewe unasema hiyo Kangundo Road?
Alafu si ndio?
Hmm? Ah, ah, hiyo ingine.
Oh.
Hakuwa anasema hiyo.
Oh.
Hiyo ingine.
Kozia Kangundo Road nasikia nini? Wahalifu hawana umoja.
Jamani.
Hawana umoja na wakazi.
Wanapanda stairs.
Eh,
Mnakuja mnachukua lapi jamani, mna
kuna hali na gamu. Mm.
Yeah.
surely no,
Mm.
Si place poa.
no.
Oh, but I think nini, especially madem, lazima mfunge mlango. I think it should just be like a natural instinct kama dem, lazima mfunge mlango.
Ushai feeling safe kukaa place?
Yeah, but I still bado mfunga mlango. And I'm a man.
Ni sawa, mlango itafungwa, lakini I think hiyo ni ile tu siku moja yenye Mungu amesema wacha ni huyu aguzwe
Mm.
Cause hata kuna story ili happen hizi ma area ilikuwa ni I think Wahindi walikuwa na fight for land, eh?
kidogo leo.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Alafu hizi makeja unapata gati kuna hii mlango hii ya balcony. Mathegi waliingia na mlango ya balcony, ama the assassins waliingia wakaenda kwa room ya ule boy walikuwa na target, wakampiga risasi na wakatoka na wakaishia.
Hawakushika anything.
Hakuchukua kitu yote, walikuwa wamekaa tu kuexecute huyo msee. So vile Wahindi huishi, unajua wanaishi kwa hao moja, mother yuko kwa ile room, grandmother nini.
Watu wengi.
So wanaamka wanashindwa ni kwa nini boy amki. Wakienda napata risasi jo, pigwa hapa. Kuzio kwa cha nini balcony. So balcony and balcony inakuwa a lot of us.
Mm.
Utapata tumefunga main door, but balcony wase wengi afikiriagi. Unajua
Eh.
Yeah.
inakuwa zile za
Si nilikwambia mimi nilikuwa naingianga kwa balcony.
Hakuna mtu mwenye anaweza ingia.
Si unajua ilikuwa
oh, bypass.
Nikifungua mlango
marauti zake jo. Mm.
Yeah, unacheki. Cause balcony wase afikiriagi juu yake.
Eh. Oh.
So it's risky sana.
Really? Majuzi ama?
Ilikuwa like last year ama last year but one.
Eh.
Nikiwa tu hizi area tu.
Sa mi kitu yenye hata ilinishtuanga na hiyo kitu ni niliingia kitchen 'cause balcony iko kitchen, nikapata kisu.
Wahindi fulani walikuwa na fight ya land, eh.
Na it happened that hiyo kisu ndio ilikuwa imesharpeniwa.
Oh.
Nikaipata tu iko hapo juu ya counter ya kitchen. Hiyo ndio yenye ilikuwa imetumiwa kukata hiyo pipe ya gas.
Yeah.
So I was like, okay. If at all tungeweza kuscream ama tungeweza kuamka.
ama mke tu by mistake.
Ah, si.
Yeah, wangewafanyia.
It's a good thing you didn't wake up actually.
Si ndio?
Mm.
Lakini
'Cause mi sijui.
Yenye like okay, kama wangekuwa after kumwaga damu walikuwa wamepata like wako na
uzuri
Mm.
kisu, unaona?
Yes.
kesho yake wali swing into action the Hurlingham guys. Wakaongeza ukuta.
Yeah.
Oh, watu wa DOD.
Hey, like
Yeah.
DOD response.
Ukuta ikakuwa refu, security, yeah, walirespond vizuri.
hey, watu wa DOD walirespond vizuri actually.
Oh, zile unajua ukuta inaongezagwa alafu inaekwa simiti
Ah, okay.
Unaweka
Ikawekwa
alafu inaekwa tuchupa
Kwa
simiti,
tumevunjwa.
na kwa
sasa wao waliweka
bas tu,
chupa za Fanta.
nini hii waya nini hii ya electric.
electric fence. Yeah.
Mm.
Oh.
Hey,
They swung into
But at least niambie since then nyi ufungaga mlango ama bado mnaishi?
unaweza sahau.
Yeah. Zi nasema tunajua ni get comfortable.
Unaweza get comfortable, lakini hapana, hiyo lazima sasa mlango ni
Yeah.
Ni ile tu yenye hadi ukisikia tu nini, but ni ile yenye unasikia around hiyo highway si kuzuri, unaona.
Oh, okay.
unajua pia ukitaka kutengeneza gated community pia angalia mahali kutengeneza gated community.
Mm.
Afadhali tu ukaishi tu nao hiyo area yao juu at least watajua wewe ni mmoja wao.
If you can't beat them, join them.
Yeah.
Yes. Yeah, unajua hizi
Move with them. Move in with them.
Si ndio?
uhamishe Hurlingham upeleke katikati ya Kibera.
Mm.
Understand?
Kama Lower Currents, unaona mahali iko.
Yes, una understand.
Watatoka tu hapo waingie ubabini waanze kuterrorize huko.
Lokare ni wapi? Mm.
Juu huko ndio kuna maziwa.
By the way, unajua history ya Airbnb hatukuinini.
By the way, mtu sasa uende tu kwa Airbnb ulipe alafu uibe. Kusema tu kweli, unafikiria nini? Alafu kitu unaiba ni microwave.
Umenunua. Ukipatikana nayo sasa.
Si acha hata kupatikana, umelipa hiyo Airbnb, niseme maybe umelipa 2500. Ama
Oh yes, because the story was kuna mtu aliingia kwa Airbnb aka
na kaenda ukaenda na microwave. Na niseme labda tu
Yeah.
Kuna TV, kuna
umelipa 3K. Microwave unaweza pata hata na 5K. Unajua mimi saa nyingine mimi naona tu ni watu kukosa kufikiria, si ndio?
Hata 3K second hand.
Wapi?
Na ile risk, kuna risk.
Mm? Unataka?
Yeah, unaweza pata na 3K.
'Cause risk, kuna risk. Nilisikia sana itaga ati siku hizi mob justice inaitwa public participation.
Public participation.
'Cause hiyo public participation utapata hapo ukipatikana.
Utasalimiwa vilivyo.
Cause I think I saw that surveillance footage. Iko nasema cheki sasa muangalia na ataenda kushikwa pale mbele.
Mm. Okay.
Yeah.
No.
Alikuwa kwa hiyo nini yako ameirap na bedsheet
Yes, amerap na bedsheet.
Mm.
brownish.
Na unachikunga tika aliingia na
Like atiangalie una anaenda kushikwa pale mbele.
Hata ingekuwa hata TV. Mm.
Si ndio mimi nasema ulipe hiyo do ya Airbnb alafu toke na microwave. Honestly speaking.
Na sahii kuna zalipa mdogo mdogo.
But nilikuwa nasema mwizi si mtu reasonable. I think hapo ni tunaiangalia from a reasonable point of view where
Yes.
Mm.
unachukua that since wewe ni reasonable, mwizi ajali. Yeah, anataka tu kitu ya free. Ajali that hii kitu ya free ile kitu ana risk life yake nayo. Kwa hata ukifikiria juu ya simu siku hizi, a lot of phones ukiiba zikikuwa like zikishaniniwa, what is it called, like zikisha
Mm.
Trakiwa.
ripotiwa manini, zinakuwa useless.
Mm.
Like saizi ukiiba iPhone, I think from iPhone I think ni 11 kwenda juu, the best unaweza get na hiyo kitu I think ni maybe cover ya nje na camera na hizi lens hizo nini.
Mhm.
Otherwise battery hawezi tumia kwa device ingine, hiyo motherboard hawezi tumia kwa device ingine, screen hawezi tumia kwa device ingine, because as long as ule msee amesema imeibiwa, hiyo screen haita work, nini haita.
Mhm. Mm.
So why are you stealing it? But mwizi hataki kujua, but ata risk life yake katikati ya tao, aone
Nataka kujua.
Kila house ina need training.
Mm.
amecross barabara na hepa. Alafu ufala wa nini hii Airbnb, unajua alikuwa wale ametoka sijui akiwa na suti, akaenda akaangalia balcony aka, so you can always pia notice tabia za mwizi, body language.
Body language tu vitu anafanya fanya.
Msana shinda akiangalia angalia iko suspicious nashindwa.
Mm.
But saizi kuna ile nilikuwa nawaambia, like another new trend ile wameanza nayo ni they don't steal from you, they steal from watu wa Glovo, Jumia na vitu kama hizo.
Mm. Mm.
So tuseme anaweza order shopping ya Glovo, si ndio? Ya hata 40K.
Atu online shopping sasa.
Yes, online shopping ya 40K.
Mhm.
Alafu mtu wa Glovo akuje, si amwambia wewe ngoja kwa sitting room, ma nenda bedroom kuchukua do. Kumbe hapo bedroom washafungua nini, kuna vile washakata dirisha, kaiko ground floor, wanatoka wanaenda shughuli.
Mm.
So Glovo anangoja hapo akienda kuangalia.
Mm.
So walikuwa na do hivyo na mafone, phone za
Mm.
Plus unajua kama wewe ni delivery guy, you are hesitant
Mm.
yeah, kumharakisha.
kuingia kwa bedroom ya Airbnb ati kuangalia nini iko hapo.
Mhm. Mhm.
Pia ujui ni Airbnb, so mtu ameorder, una
Ujui, oh yes.
Mhm.
Unajua mtu ako kwao, unajua ni
assume it's a house.
Siku hizi ni apartment tu za kawaida.
nyumba ya mtu.
Yes. So hizo unless ni uko ma 12th floor
Damn.
Mm.
kule hezi ruka nje maybe, but ati ukienda hizi za ground floor tu hivi ama first floor, ai, na kuna mabati fulani anaweza ruka juu yake, utakuwa pale me. Wakenya tunakuwaga tu dishonest. I think if you know that, I think you'll have a very easy life if you just know that unaweza ibiwa. Yeah. But ukianza kufikiria hiyo design yako ati oh, micro ni 5K na hii room ni 3, hataki kujua.
Ye bora ashaiba na imekuwa successful.
Yeah. Alafu pia tuna assume alichukua nini, wewe umechukua ki LG fulani, ki Samsung, unaelewa hizo kubwa hizo.
Hawezi zisafirisha mara mbili. Sema hata kama alikuwa na option ya kubeba vitu zingine more valuable, aliona labda hiyo ndio yenye at least anaweza kimbia nayo.
Yeah. Yeah, but alafu iko na huyu msee alikuwa na viatu distinct, eh?
Mm.
Kushua mabesi wake ashajua ni nani, unajua hiyo?
Obvious.
But si worth it. But yeah, asanteni sana. We've had fun. I hope we have fun jo.
Sana.
Tumefahamu.
Yeah, na endeleeni kufanya kazi safi.
Sana sana.
I think 2026 is the year, man. Like mnafanya, si ndio?
Yeah. Keep doing what you're doing.
Yeah, si kazi yetu tu ni kuwa hapa kwa background kiclap. So I hope kama hujawatch hiyo clip tuko tunawasifu early this year.
Mhm.
Nilimwambia, si nilikwambia?
So it was,
Mm.
Nilimwambia.
yeah, like it was a really good one, yani. Na niko sure hata mafan wetu kadhaa walienda hapo wakienda kuwatch. So yeah, imekuwa ni episode 595, eh?
Yeah.
Yeah, so podcast, uko nini cha podcast?
Ilikuwa inaitwa?
Unasonganga na kitu yenye inasonga.
Podcast ilikuwa inaitwa?
Ai. Hata iko na jina watu tulichange.
So ilikuwa ni wewe na Exo?
Ilikuwa ni mimi na Exo, sasa tulikuwa tunafanya yenye anaeka kwa channel yake, yenye anaeka kwa yangu.
Yeah.
I think na Ilot Blood iko na nini moja, iko na video moja pekee.
Mko mnabonga juu
Vitu tu general, vitu normal, yeah.
Oh, okay. I think waga tu ni patience tu. 'Cause sisi nakumbukaga the first time tuli video moja ilipata 500 views tulikuwa happy. Najua. Alafu sasa ikafika.
I can imagine cause nilikuwa na kuwatch from kitambo sana.
Oh.
Bedhi alikuwa anakuwatch, hata alikuwa ananiambia.
From 2020, was it 2024? Ndio nilikuwa na kuwatch sana mkiwa na Wafula pia alikuwa ana come up. So FYP yangu ilikuwanga tu Iko Nini Podcast.
Oh.
Cause hiyo ndio time yenye nilikuwa na time mob sana social media ile ya kuangalia, si eti unaweza fanya kitu constructive.
Oh.
Alafu yeye pia akitaka kufanya kitu anafanyanga a lot of research.
Yeah.
Yeah, anaangalianga mostly.
So kaangalia
So pod mulidu episodes ngapi? Nataka kuna statistic fulani nataka kuona kama muli break.
hakuna. Hiyo tulifanya ngapi? Actually nilikuwa nikiwork na nini Kenya Digital News. So hata hiyo ndio sasa Kenya ili ni drive ku nini kuanza kupush sasa hii yangu cause from 2022 tulikuwa tukifanya hizi nini za politics za kwenda Jacaranda nini, you know.
Yes.
Tukaachana na hiyo 2024 ndio nikarudi Kenya Digital News. Tukaanza kufanya hiyo, mimi nikapatiwa section ya kufanya hizi human interest stories. So hapo ndio nini tukapata, nikafanya EXO interview and it was just awesome.
Oh.
Ile vibe sasa nili, by the way we can do this. Yeah, nini. Aya tuanze, ukuwe serious, nitakuwa serious. Ni sawa basi, welcome to shoot. And that's how tulianza na tulikuwa tusha meet na yeye 2023 Onagi show.
Oh, okay.
Hapo naye ni ile yenye, uko aje fiti fiti, uko kwa hii industry fiti. Tukapoteleana 2024 tukapatana and ikakuwa kitu mzuri.
Yeah. Okay. Because story inakuwaga ati most podcasts ukufa by the third episode. As going past episode 3. Nyi mlipita hiyo? Because hiyo ni 99% zinakufaga by episode 3.
Kama bado unatafuta niche.
Then 97% by episode 5. So nyi mlikuwa?
Si tulifanya masiku ngapi? Because tulikuwa tukizifanyanga daily. So ni ile yenye hata kama tufanye hizi shoots za hizi skits na bado tufanye podcast.
Oh, okay.
So podcast haikuenda sana. And ndio maana tukaachana nayo sasa tufocus na hii yenye at least imeshow iko na potential.
Yes. So uzuri wa saizi ni mkisha build ingine sasa mnaweza build podcast tena. Najua ndio uzuri.
Yeah, true.
Kwa sasa audience inafika level ina kutrust. Ina nini? Yeah.
Hey, kitambo gain hiyo trust nakwambia utahema.
Yeah.
Hey.
But at least iko. Yeah. So yeah, asanteni, imekuwa ni episode 595, si ndio?
Yeah.
Yeah, so maybe before tumalizie, what should people expect apart from hizi skits? Mna plan kudo series? Is there anything else like mnataka kuambia si mna plan kudo?
Yeah. Basically tunataka, kwa sababu saa hii ukiangalia most of the people wako TV sana.
Yes.
Watu siku hizi wamerudi YouTube, unapata hata kwa hao, unapata watu wako na wifi kwa nyumba. TV watu wako YouTube. So tunataka ku strengthen our YouTube channels. Tunataka kufanya series, yeah, things that are bigger and longer.
Okay. Yes.
Yes, na zina take time. So we are working on that. Tuna set up a team. Yes, we want to have a very big team and a good team.
Okay.
Yenye whatever we are doing, we are looking at it in a long term kind of basis.
Okay.
So unapata kama niko na Onjiri TV na kuna Salet TV. So Onjiri TV tunaweza weka every other thing, kuna mpaka any skit, tuko na comedy, tuko na drama, tuko na pranks zina run.
Yes.
Yeah, so that is what we are thinking.
Okay.
Yes.
Uzuri wa YouTube saizi mnaweza collaborate.
Yes.
Najua ile inakuwa iko kwa channel zote mbili at the same time.
Yes. Yes.
Okay. Si kile unaweza sema tu ni all the best, najua.
Thank you.
Na skill level yenyu I think now it's not going to be that hard. Alafu pia dedication, because mko dedicated. So hii kitu inakuwaga ni consistency tu.
Yes. Yes.
The more you push, the more you nini. Yeah. So yeah, kama kawaida vile usemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema eko nene.
Iko nene.
Kwani iko nini?